Roho naongea mambo yake, unadhani Yesu alifufuka? Ni miaka ngapi imeisha kutoka Yesu kutoka kaburini? How many years ago now? Yeah? Kutoka Yesu atoke kaburini miaka ngapi imeisha? Haya, hiyo tutazidi kujua pole pole. Bwana asifiwe. But Yesu kutoka kaburini ni miaka mingi sana imeisha. Haleluya. Na ni miaka mingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo miaka iko na tutazidi kujua zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii roho nataka kuongea mambo yake hapa ni roho ambao kutoka Yesu afufuke mpaka wa leo inasumbua nchi, mpaka wa leo inasumbua dunia, mpaka wa leo inasumbua boma, inasumbua maisha ya wengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwalimu nasema pale kitabu ya Mathayo 28 verse 11. Mathayo 28 verse 11. Mathayo, Matthew 28 and verse 11. Mathayo 28 mstari wa 11. Kwa pale zote. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, inasema hivi, listen here. Hii mambo hata leo wakati huu imeinuka isumbue sana. Wakati huu tunaongea hiyo roho imeinuka sana. Haleluya.
Amen.
Kona zingine imeinuka zaidi isumbuane na kazi ya Yesu na isumbuane na kanisa, lakini haitaweza. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu hii inasema ya Mathayo 28 verse 11 inasema hivi: nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waingia mjini wakawapasa wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu mkumbuke, wakati aliwekwa kaburini na akawekelewa jiwe, aliachiwa pale watu wa kumlinda asije akafufuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndipo unasikia mambo ya askari. Askari mara nyingi tunajuaga ni wa kulinda.
Mm.
Askari mara nyingi huwa ni wa kulinda na kuangalia banki inaangaliwa kwa na askari, pesa isiibiwe. Hapa kanisa hii yetu unakuta wakati mwingine tuna askari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kitabu nilikuwa naongea mambo ya wale wachungaji. Kuna wachungaji ambao nilikuwa naona kitabu watu wako na crusade, mikutano mikubwa, ninaona askari pale wakiwa wakisaraudi pale. Sasa sababu ya mtu kutojua, tulikuwa tunaona maliko sana tu wako na maliko. Na wanafaa kutegemea Mungu. Mimi Disemba iliyopita ndio nilijua nilijaribu kujivoa sana kutoshughulikia mambo ya hiyo security aina hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilijikauza kabisa mpaka jioni hiyo Mungu akaniambia lazima uende utafutane na security hapa duniani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na watu wengi hapa Mwihoko wanajua kuna kanisa moja ama mbili nilisikia siliathirika na hiyo kesha, katika hiyo kesha. Bwana asifiwe. Ni sababu hii dunia tuko inakuaga na roho inakaa askari.
Amen.
Kazi yake ni kulinda na inalindaga mambo mazuri isitokee. Yesu alikuwa analindwa walipokuwa wanajua huyu akifufuka, dini ambazo hakuna mahali zinaendaga ama asipelekagi watu mbinguni zitaathirika. Bwana asifiwe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hao askari Yesu alipofufuka na akatoka kaburini, na ni kazi njema na ya muhimu, na hii kazi ambayo ni ya ajabu Mungu alikuwa anataka ianzie. Askari walipotokea kaburini, maandiko inasema ya kwamba waliingia mjini wakawapasa wakuu wa makuhani habari za mambo yote iliyotendeka. Yaani walienda kwa makuhani. Makuhani ni aina ya wachungaji. Haleluya. Nataka uone kuna watu wanaweza kuwa Mwihoko, kuna watu wanaweza kuwa Kenya, kuna watu wanaweza kuwa ndani ya ulimwengu, na wako wa watu wanakaa askari. Kazi yao ni kulinda na kuangalia ni akina nani wanakuja Emmanuel.
Amen.
Waleo kuna watu wanakujaga hapa kanisani aidha huduma ama Sunday, lakini wanakujaga na uoga ya kwamba na nikionekana hii habari isikike na wale tuna na wale ambao nimezoea, na ikisikika ama hiyo mambo haiko.
Iko.
Kuna watu wanakuja katika kanisa kama hii iliyo na kweli na roho na njia ya kujificha, na wanajifichaga wakisema na tukionekana. Na ni kweli kuna watu wanaweza ona wengine wakienda kusaidika waende kwa makuhani wao.
Hapa watu wa Mungu tunasikilizana.
Mm.
Waende kwa makuhani wao, kwa wachungaji wao, na waende waseme hapana, mama fulani na mama fulani na mama fulani, hata walikuwa wameenda huduma na hapo. Na sasa hiyo wanakuja huduma, hawakuji kwa Njoroge, hawakuji kwa mnabii, hawakuji kwa nani, wanakuja kutafuta uso wa Bwana ambao wameukosa kwa muda mrefu.
Amen.
Kizito kumejaa maaskari, Mwihoko mzima iko na maaskari, Kenya mzima iko na maaskari. Hapo haswa saa hii wameamua hata wao. Na waliamua pia kitabu, waliamua kitabu sio saa hii. Kulinda. Kuna mtu anaweza onekana kanisa kama hii ameketi chini. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hivyo sababu mahali tunaelekea katika Injili, tunaelekea mahali ya kwamba watu waliofungwa lazima wafunguliwe.
Wafunguliwe.
Haleluya. Na roho ya uaskari na huko barabarani na huko kwa maploti na huko sokoni, kila mahali. Wale watu walizoea kuona wengine wakienda kwa Jehova wanaanza kukaa kama askari kuwalinda, na after kuona mambo hapa na pale wanaenda kwa makuhani. Haleluya.
Amen.
Nataka kusema jioni ya leo, hiyo roho inakufa sababu ya Mungu.
Amen.
Imezoea, yani imefanya injili ikose utamu. Kuna watu wanataka kuja hapa Emmanuel, lakini sababu ya surrounding, watu wenye nitaonwa, hata nimeshuhudiwa na wengi sana. Mchungaji, najua hiyo kanisa yako tunajua ni mzuri, iko na Jehova, lakini area hii tuna shida kwa tutaonekana kusemekana aje. Haleluya. Kuna roho imekuwa ikilinda watu, inakaa askari, na kazi yake mtu anapokuja kusaidika, anapokuja ndio apone, anapokuja ndio aondolewe mashida na uwete wa maisha, hata uwete wa mwili.
Amen.
Kuna wengine wanaangalia ni akina nani wanaingia kwa huu mlango ndio waende wapelekee makuhani wao. Hiyo roho ikufe mara moja leo. In the name of
Jesus.
hata wewe pengine ukija kuna watu kabla ushike kabisa na ukae kwa Mungu vyema. Kuna watu walikuwa wanaenda wanaambia bwana yako na agithire kanitha karia. Alienda kale kakani? Hao ni maaskari. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni maaskari. Ati kazi yao ni kuokota wakipeleka. Haleluya.
Amen.
Kazi yao ni kuokota wakifanya nini? Wakipeleka.
Wakipeleka.
Haleluya. Nasema hivi, kama hii church inakuwa na maaskari ndani ama huko nje mahali maaskari walizoea kwenda kusema fulani, hata nimemuona kwa hiyo church, nimemuona kwa hiyo church. Muda wa maaskari umefika mwisho.
Amen.
Hii roho iliinuka kitambo sana. Yesu alipofufuka wakaenda pamoja askari. Wakaenda kusema yote walioyaona ikitendeka katika makuhani, na kwanza wakuu wa makuhani. Hao ni aina ya wachungaji. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Mimi nataka niseme hivi, makuhani ama wakuu wa makuhani wote ambao kazi yao ni kuhubiria Injili, hawahubiri wokovu, hawaambii watu waache dhambi. Unakuta wengine wako na makanisa yao, mwaka unaisha 2, 3 mpaka miaka 10, hakuna kuuliza ni nani angetaka kuokoka, hata hakuna kujali kama watu wanaokokaga. Watu ni kukufa tu after mwingine wakielekea jehanamu. Hiyo roho twaikataa kabisa leo in the name of Jesus.
Jesus name.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, jehanamu ni kubaya.
Mm.
Kwa shetani ni kubaya. Unajua the time we are in the flesh, sasa tunakulaga, tunakunywa, tunakuja church, mtu anaona ako na nguvu ya kutembea. Kuna wakati utafika mtu aondoke dunia hii. Na hii mambo watu wanapuuzaga ni lini? Kuna jehanamu. Hapa nimesikia mtu anakuja anasema nilipokuja Ishina nilipona ugonjwa nilikuwa naye. Wakati alikuwa mgonjwa, hebu waulizaga walikuwa wanasikia aje. Ndio uone sasa shetani akiwa amekuweka uchungu ndani yako. Alafu kuna uchungu mwingine unangojea wa milele. Ati hao askari wakaenda kuwapasa wakuu wa makuhani habari ya mambo iliyotendeka. Na mambo iliyotendeka ni ya kwamba Yesu alifufuka. Na alikuwa hajaoni kupinga Injili na kufufuka kwa Yesu Kristo, ndio watu wengi sana wasaidike.
Amen.
Haleluya. Ngoja niwaambie kutoka leo na kuendelea, watu ambao walifungwa na makuhani, watu ambao walifungwa na maaskari, ati kazi yao ni kuangalia watu ile church wanaenda. Saa hii tunaongea hivi, kuna Mungu anawaendea wale watu wamefungwa na makuhani hawafai. Wale watu wako mikononi mwa makuhani wenye hawafai. Haleluya.
Amen.
Ambao hawajali kama mtu Na nimekwambia kwa shetani ni kubaya. Hawajali watu ni wagonjwa. Unakuta mtu ni mgonjwa wa sukari, mtu ni mgonjwa wa pressure, mtu ni mgonjwa wa arthritis, mtu ni amerogwa, anaota ndoto mbaya iko na kifo ndani, na inangojewa tu na mtu anakufa tu sababu ya kuwa mikononi mwa makuhani ambao kazi yao ni kupiga injili. Mwihoko hawataweza tena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama mwihoko kuna watu wanalindanga watu na kuangalia kama ile church wanaenda. Wanapoenda kwenye watu wanasaidika, wanaenda kupaza masauti. Saa hii hata wajaribu hawataweza. Kuna Mungu ameamua kufungua wale ambao wamefungwa kutoka siku za Yesu. Uniambie ni miaka ngapi imeisha? Ni miaka mingi jamani. Lakini Mungu wetu leo katika hii revival anaongelea hiyo roho iliyoamua watu waendage church na hakuna kutajiwa dhambi. Watu waendage church venye wanafaa, wakivaa venye wanataka na hakuna kuulizwa swali. Watu waendage church wamekunywa pombe usiku mzima, wanashiriki meza ya Bwana, maisha yao inakuwa mabaya na wanadhani ati siku moja hakuna swali itaulizwa. Hao watu wote ni wa Jehova, ni mbegu za Mungu na mbegu za Mungu hazipoteangi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio ama umei kutana na mtu anasema ama anaambia bwana ya mtu. Hiyo mambo iko, yaani unakuta mtu amekuja sina kama hii ndiposa asaidike, lakini mwingine anaenda kuambia bwana napo kutoka Job. Wewe mtumia wako kanisa kwa radhi. Unajua bwana bibi yako anaenda church gani? Kanitha kena, koja tu twetagwo kena. Nikio yanereirwo nĩ Ngai kanitha ĩno inakuwa kubwa ndiposa madharau iishe. In the name of Jesus.
Amen.
Hii kanisa itakuwa kubwa. Ndio madharau ishe. Kama watu wanasema kanisa kako na hapo ati Njoroge. Hii sio ya Njoroge, hii ni ya Yesu.
Amen.
Hii ni kanisa ya Jehova. Na niwaambie siku nyingine, mtu anajua kana kujaga hii church sababu ni ya Njoroge, hataenda mbali. Come here because of God. Hata kama kondoo, maandiko inasema kondoo inasikiaga sauti ya mchungaji. Mchungaji yako sikatai. Sikiliza yenye anasema kutokana na Mungu. Sababu hata yeye anatumiwa na Jehova. Hii kanisa ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Na ni Mungu anafaa kuishi kuinuliwa mahala hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesema hivi sababu kuna hata watu walifika mahali wakafikiria ati kanisa za roho haziwezi kuwa kubwa.
Mm.
Kuna watu walifika mahali wakafika mahali wakajiambia wenyewe kanisa ya roho haiwezi kuwa na matajiri. Haleluya.
Amen.
Sisi tuko ndani ya roho. Kitabu ya Mhubiri 10:10 inasema shoka lisiponolewa, shoka lisiponolewa, mwenye anaweza fanya kazi na hiyo shoka ambayo haijanolewa atafanya kazi ngumu nayo, lakini ikinolewa, mwenye atafanya nayo kazi atafanya kazi rahisi na kufanikiwa. Haleluya. Sisi tumenolewa, wachungaji ambao tumeitwa na Jehova siku hizi za mwisho, ametunoa. Haleluya.
Amen.
Na wale ambao wanapanga mambo ya kujenga hii kanisa, wenye wanapanga hiyo mambo, sababu hii kanisa kuna hiyo kikundi kinapanga hiyo mambo sana. Hii kanisa mkipanga, ninataka kusikia mnaongea mambo ya kanisa itabeba watu milioni 1.
Amen.
This only this church.
Amen.
Na usiniulize mioyo itatoka wapi, mioyo iko na Jehova. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua sasa hivi ukiulizwa nini kinakusumbua utasema mapesa, utasema maguo, utasema hiyo sababu wewe ni wa hiyo level. Mimi saa hii nataka wenye wanataka wanajadiliana mambo ya kujenga kanisa hili na mambo hiyo. Wajue mimi nahitaji kanisa ambao watu wakiwa wameketi chini wanaketi milioni 1.
Amen.
Na ni hii tunasema branch niko nazo kulingana na uwezo wa mchungaji wako pale, huyo ako Mutomo, huyo ako Juja, wea.
Mm.
Kila mchungaji kuna ile capacity amebeba roho ya kila mtu. Roho, unajua roho kuna capacity yake.
Mm.
Je, ni personal roho huwezi bebesa mzigo wa dhiridhiri ama wa fuso.
Mm.
Mzigo ya fuso haiwezi beba mzigo wa train ama wa SGR. Kila roho iko na uwezo wa kubeba hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sawa kama hiyo mambo unasikia wakati mtaketi chini waambie na waambie vizuri.
Mm.
Wasije waketi chini wakacheka kanisa. I am talking of 1 million seater here.
Amen.
Haya wengine wabebe 500 mtu kulingana na uwezo wa mtu, kulingana na uwezo wa mtu. Ndio Kenya hii mzima itosee kwa Mungu. Mero hao Hoya hao, hoya hao. Hii Kenya nasikiaga ni ya milioni 50. Wewe 50 million igawe sasa. Nimesema hapa wenye wanajadiliana mambo ya kujenga hii church. Anatoroka pesa duranyita 1 million sita. Usijaka watu kutoka wapi? Ile roho imeishi kudanganya watu inakufa leo. Haleluya!
Amen.
Ile roho imeishi kufinyilia watu. Ile roho imeishi kutoambia watu ukweli na bado wanaelekea jehanamu. Haleluya!
Amen.
Naongea kwa sababu kuna watu wengi sana ambao Mungu amegusa kupitia Irishina kwa mitandao kila mahali na wanatamani kuja kwa Yesu. They will come no matter what.
Amen.
Watakuja. Sababu roho ya askari inakufa leo. Roho ya makua makuhani wasiosaidia Mungu inakufa leo. Wamejina kadroanyita. Unajua miaka 3.5. Miaka 3.5 nimeishi maisha ambayo huwezi dhani ni mimi niko na hili shina, ni mimi niko na shina hii. Nimeishi maisha fani. Ni maisha ingine hata ukiona ndio kae muchete kwa kae moro kani. Wewe mchi. Unajua miaka hiyo tatu sijazunguka na maisha yangu. Sijazunguka na boma. Hata nilikuwa na mjengo najenga na nilikuwa najenga nyumba yangu hapa hapa tu. Hapa tu bypass na nikaachana nayo. Sasa hii hata ukienda huko ndani niliachanaga na hiyo miaka 3 na nimekuwa kabisa na nikaamua ni kupanda kwa Mungu, kupanda kwa Mungu, kupanda, nashika mali nikirejesha kwa Mungu, nashika nikirejesha, nashika nikirejesha. Mimi hiyo miaka 3 sijaifika mahali nikafuata sadaka hii church. Miaka hiyo miaka 3 nimeiangalia kitabu kunaendaga aje, but I said to God, I want to plant. I have the message. Tondũ ndĩrenda ũndũ mũnene gũkĩra ũrĩa andũ mamenyerete.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu kuna watu wako nje wamefungwa na day in day out wanakufaga moja kwa mwingine wakielekea kwa shetani. Mpaka lini? This is why hizi kanisa lazima zichungwe na ni lazima ziangaliwe na ni lazima zitunzwe. Haleluya!
Amen.
Juu ndio ziko na jawabu ya kansa, jawabu ya sukari, jawabu ya ukimwi, jawabu ya hiyo, jawabu ya ile marana iko na watu, haiko mikononi mwa mzaha, iko na mikononi mwa serious preachers in this world.
Amen.
Uze hiyo neighbor na hapo kwao anaonaga injili namna gani? Hebu muulize swali, anaonaga injili namna gani? Na hapo kwani uonaji mzee anakunywaga pombe hata na ni chairman wa kanisa fulani? Hamjaiona?
Tunaonanga
Hamjaiona charity yako na bwana mpaka ya wenyewe na ni charity wa kanisa fulani?
wako.
Hamjaiona? Haya, hamjaiona wamama wanataka mahali wanakunywa pombe wanatosheka na wanakunywa Saturday na Sunday wako church na wanapokea mkate wa Yesu. Unajua shida sio wao, shida ni wale makuhani ama wachungaji wanaohubiriana, kutowakemea na kutowaambia ukweli.
Wako.
Na sababu siwezi badilisha kanisa za wenyewe. Petro akaambiwa na Jehova, wakati utakuja na utafika, wakati nitajenga kanisa juu yako yenye haitatikisika. Emmanuel, unajua watu hiyo miaka 3 wamejaribu kushake. Imeshekishekiwa.
Mm.
Mpaka wao wakajulikana ni hawa. Wakunywaji maji vibaya ni hawa. Imeshekishekiwa yeni. Hebu pigia Kibuika makofi hapa, Kibuika makofi mazuri. Kutoka kujuana na Kibuika na Emmanuel anzie na bado namuona kwa hii kiti. Hapo huwa inakuja kutigiza. Bado na wakati niliondoka hapa nikaenda Meru nikajua hii kanisa ngoja kwanza ni Mungu akataka tu niondokee. Hii kanisa ndio nihakikisha kabisa ndio center ya Emmanuel. Unajua kujua center ya church ni gani? Si mzaa. Center. It's not a joke. Center is not a branch. Center ni mahali kanisa zingine zinafunguliwa zinajua kwa babani wewe. Sasa hapa kuna wakati kulishekishekiwa. Kwa shekishekiwa nikijua tu kuna shekishekiwa. Ndio sasa hata mimi nijue kweli ni headquarters inaweza kuwa hapa ama iko Meru. Ama nikaweza.
Yes.
Niko digarwa ni nikaenda Meru hoya. Bado ninakuta inaendelea church. Ina hai bado inaendelea. Unajua miaka 3 ina qualify Mungu kukupa majawabu mengi miaka 3. Lakini hapa mahali tumefika mimi naona ina qualify kuwa center. Pigia Mungu makofi sababu ni Mungu mwema. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni sababu ni Mungu aja.
Ajabu.
Nimesema hivyo sababu na hapo kwenu kuna mambo unashuhudiaga hata unashindwa fulani. Fulani hata hii mafalio yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata hii mafalio yake.
church namna hii aje? Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo kachupa na utabarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is God in heaven.
Heaven.
Muweza wayo. Tena nipa asante sababu ya kubakia kwa Mungu. Msalimie mwambie asante sababu ya kubakia kwa Mungu. Nini? Unajua kushekishekiwa sio mchezo. Hii ni inspection. Nini? Inashekishekiwa hiyo mpaka unaona mtu mwingine anatoroka alafu anarudi church. Anatoroka anarudi. Why? Nĩgetha kumenyeke kana nĩ center gũkũ. Na mũndũ amenyeke nũ wega. Haleluya.
Amen.
Ni pale 12 inasema wakakusanyika pamoja na wazee. Sikiliza, hapa kuna askari, hapa kuna wakuu wa makuhani, wazee wameingia pale sasa. Wazee wameingia pale. Na hapa tumefika. Mnajua kuna wazee wametokea siku hizi mpaka wanazikana. Unajua hivyo? Mnajua kuna wazee wametokea siku hizi kulingana hata ndani ya Ukikuyu hao wazee wapo. Hata ndani ya kabila zingine kuna wazee wametokea sana. Nimekuambia kwingine hata wanazikana kulingana na mambo na wanazikana. Na let me tell you the truth, ukiwa mchungaji hata nyinyi nainua hapa, usije siku moja ukaitiwa bahasha ya 15,000 ama 10,000 ati kuna katoto kamekufa mahali ati hakana mtu wa kukazika na utalipwa vizuri. Gani? Ama siku moja uambiwe na mtu uende ukamhudumu na utafute mtu wa kutafsiri bila mimi kujua. Yaani wewe shina. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hata wakati natoka hapa niende huduma mahali, siendagi mara mingi peke yangu, naendaga na wengine. Mimi siendagi na giza. Nasema kwa sababu kuna wachungaji wameifika mahali mtu hajaordainiwa, hajapewa nguvu, okay, hajapewa mamlaka fulani inaitwa power and authority. Yes, tunayo ya roho, tunayo ya roho, power and authority ya roho ndani yetu. Lakini dunia hii tuko, kuna mambo ndani yako huwezi endelea nayo bila kupewa ruhusa na wazee wa hapa duniani. Pastor Julius, wakati wewe utafika uordainiwe as a pastor. Wacha kuwekelewa mikono. Sisemi kuwekelewa mikono, kuordainiwa ndio utajua na kuwa na marafiki. Na marafiki wote wataqualify kuja hapa sababu yako ile siku utaordainiwa. Unajua watakula wewe kwao jioni hiyo. Unajua fare ni yako. Kukula ni kwako. Mambo yote ni yako. Ndio ufanyike mzee na uqualify kufanya mambo mengine duniani. Ajali. Sababu unaona wachungaji wengine na huko nje mtu ana sababu anasikia yeye ni pastor, hata aliondoka chini ya mafuta yenye ilimlea, akaona kama inamfinyilia, akaenda kufanya shughuli zake. Ukikosa mtu akiwa mahali, ukosa mtu wa kumuzika, yeye anakimbia. Naye alimpa ruhusa hiyo. Hii dunia tunaendaga na protocol. Lazima upewe ruhusa hii. Mimi kama Reverend Njoroge kuna maibada siwezi fanya. Mimi ni reverend. Siwezi anza hapa kufanya mambo ya ubishopu hapa. Umejoniona na kile kimuthegi mimi? Kuna kile kimuthegi, kuna ile muthegi.
Mm.
Ile mkwajo ile inabebwa na mabishop na makuhani.
Mm.
Umejoniona na wewe?
Mm.
Unadhani ati haiko kwa duka, ati unadhani siwezi enda kwa unadhani duka zimejaa. Hata vitu vingine natumia hapa ni ya kuna kitu niliambiwa nitumiange hapa wakati tarehe 2, tarehe 6 mwezi wa pili huu mwaka na Canon Bishop hapa. Hiyo kitu nilikaa bila kuifikiria. Hiyo fupa hii. Na Mungu ndio wakati kakafika akaniambia hii lazima itumike sasa. Sikuendea kwa duka sababu nimeambiwa. Unajua kuna watu wanasikia wako na mafuta kukemea mapepo kuhubiri. Yeye anasikia tu na ninamlea hapa. Yeye anaona kama anamfinyilia ni kama sijui nini. Yeye anaamua kwenda kukopoa kahoro ka 10 by 10 aanzie church. Na anasema nimeitwa na Mungu na mafuta nimemwagiliwa na Jehova. Injili haiwezi enda hivyo. Injili lazima uwe na papa unatima ha.
Mahari.
Eni. Hapa nimeachilia watu wengi mkiona na nitazidi kuwaachilia wakati ukifika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambapo mtu ataenda kujiwekelea mambo ya ukuhani usiofaa na uchungaji usiofaa. Eni. Pastor. Unajua kuna wachungaji sasa hivi wengi sana ambao wanaendelea na makanisa illegally.
Nini? Makanisa ambayo iko na maquestion mark mbele ya Mungu.
Mm.
Wengine nipasuliwa na mtu anadhani itaendelea. Na hajui mwenye kondoo ataishi kukimbiza kondoo zake.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wazee, askari na wakuu wa makuhani wakashikana. Kwa hivyo hii dunia iko na maskari, ni watu, sisemi askari wenye ni wa Kenya ambao wanatulindaga, ndio nikasema bank kwa bank, where and where, au askari wa kazi zao, bora tu tuwaombee kuaminika kwa kila jambo, sababu mbinguni wataulizwa, wewe ulikuwa askari, ulifanya kazi hadi wapi? Uliaminika hadi wapi? Kama mtu hataaminika, si ni jehanamu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna askari wenye wanakuwaga na huko maeneo ya kona huko mnakaga.
Amen.
Wengine ni wakuu wa makuhani. Ni makuhani ambao wameshikana pamoja na askari na pia wazee. Sasa hapa Kenya kuna roho ya wazee imeinuka sana. Mpaka inaanza kupigana na kanisa kiasi. Kama juzi tu nasikia kukiulizanwa kutahiri vijana ni kazi ya wazee ama ni ya kanisa? Yeah?
Ya wazee.
Yeah?
Kati ya wazee.
Wazee wa gani sasa? Maana nasema hapa kuna wazee ambao kazi yao ni kupiga iji.
Injili.
Bwana asifiwe. Na unajua Yesu sasa kuna watu wanasemaga hatufai kufuata mambo ya msuku. Wanaposema msuku ni kupigana sasa na Injili na mambo ya Yesu Kristo. Niwaulize swali moja. Yesu Kristo aliondoka hapa duniani na 33 years. Alienda akatuacha duniani tukiokoka tunampokea. Uwe Kenya, uwe Ethiopia, uwe Nigeria, uwe Amerika, mtu anaposikia ya kwamba ndani yake ataokoka, amkubali Yesu. Haleluya.
Amen.
Sasa hii watu hawaambiagwi na Yesu. Hawaambiagwi na Njoroge akiwa ndani ya Yesu, na Yesu akiwa ndani ya Njoroge.
Mm.
Wajeri. Kama Yesu wako nini wako? Unajua kijana kwenda kutahiriwa ni kama ufanye harusi. Alafu una hii mambo inasemekana ka honeymoon, watu wanaenda honeymoon. Honeymoon alafu uende ile nyumba lodging fulani au nyumba fulani hapo inalala makahaba. Sasa umeenda kufanya nini? Utatoka na huko ukifika nyumbani umalaya umeingia kwa nyumba.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa leo kuna wazee ambao kazi yao si kitu kingine. Nikukwambia nikuonyesha venye utakunywa muratina mwingi. Baba, muratina na manya mahoyo kagai. Hiyo muratina na kujijatija buzi hazina ma
Amen.
nini? We na kufanyiza watoto wetu watoto wetu nakuta we wanakulishwa inaitwa kiapo chenye unashinda mtoto kweli ataweza kufuata. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati umefika tujue kwamba kuna Yesu na traditional na uyesu haiwezi pelekana.
Mm.
Hapo mnanielewa?
Mm.
Sababu tradition inakwambia wachana na Yesu. Wachana na wokovu. Fuata watu hujui hata kama hujui vyema kama walikuwa wameokoka. Uwe no ngejera Gĩkũyũ nĩ tũbuate ng'ania arĩa makuire nĩ mahonokete. We wĩcua kana Gĩkũyũ na Mũmbi marĩa honoku. Gĩkũyũ na Mũmbi wĩcua. Are you sure they were saved? Yeah? Wewe uliwakuta?
Asikwa.
Ndaiga atĩrĩrĩ, hatupigagi Kikuyu ketu, si tunakiogeaga.
Mm.
Hata methali za Kikuyu tunazipenda.
Amen.
Zinaambia kwa mara nyingi musara na muguru wa kundu kataki.
Take.
Ucio kirondo mwega. Hiyo kingine Kikuyu kusemaje? Utembea na mtu mbaya utakuwa mbaya. Eh? Hiyo kingine na mbaya aje? Ukisema mucitu kwa.
Watamisi.
Eh? Tuigua tukirwa tukitio mutuo. Hiyo kingine ni kunda ya Gikuyu. Bwana asifiwe.
Amen.
Rĩu wewe wapo itiriri. Ukikuyu huko hatukatai. Umero huko hatukatai. Ujaluo huko hatukatai. Ukisii huko hatukatai. Lakini mimi huwezi nifungilia kwa Ukikuyu niambie Mambo ya Kiingereza sijui nini. Nao watu wanaongea na wanapiga mambo ya kiulimwengu na Kiingereza na Kiswahili, bado wako na simu kwa mifuko yao. Matigetige na ndeto icio mahũthĩre njĩra iria Gĩkũyũ gĩatũmagĩra gũtũma marũa. Hatuna shida na tradition, lakini tradition and Christianity haziwezi pelekana venye mnaweza fikiria. Sababu kuna mtu atakuja hapa atuambie tuache mambo ya mzungu. Hatufuatagi mambo ya mzungu. Hapana. Hata hapa Kenya kuna watu wakubwa walimeanzia mambo, sio tu wokovu, mambo makubwa. Si kuna banki hapa Kenya zimeanziwa na Wakenya?
Mm.
Si kuna kampuni ziko na zinatajika hapa duniani zimeanziwa hapa Kenya? Sisi ziko na mabauda.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Naye Mungu mwenyewe aliona ni vyema uokovu uanzie mahali ulianzia.
Amen.
Na kwanza niwaambie, kunasemekananga wazungu waliachiwa hekima na Mungu. Ati nao watu weusi wakaachiwa nguvu ya mikono, ndio wao wanafanya kazi ya koroga na kujipa mashine. Anakwira watiri wa vijiji. Nasemekananga wazungu walipewa hekima oge. Na ni kweli wanakuwa na hekima. Ukiangalia ile matinga inalimanga barabara huku na ndio siona matinga na madege na nini, ni kweli unaona kuna hekima. Ati na watu ile metikirie matigirwo macu. Ukisikia machini za koroga, kuna kuja machini sio zinakoroga mchanga, zinafanya nini? Unasikia watu wakisema tufanye kazi gani? Tondu huo ni moi matiro iragutinda. Hata kuna mahali fulani nilisikia hapa Kenya, sio kama ni kwa barabara ikijengwa. Unaona hurubaro hii miguu inakuwa ya kukanyaga, yaani ukiachilia hurubaro inasimama vizuri. Hii miguu inakuwa hapa nyuma hii start. Nilikuwa nasikia kuna mtu fulani kwa na endeleza kujenga barabara hapa Kenya. Hii miguu ya ukishika hivi alafu unaachilia unapumzika ikang'olewa. Sasa inabidi hiyo hurubaro. Yaani hiyo hurubaro huweki chini, unaishika hivyo sababu ukiweka chini itaanguka.
Eh.
Yaani hakikisha iko hivyo. Ati mtu mweusi wa Afrika ati waliachiwa hiyo nguvu ya yani masu. Na hapo kazi yao ni ya mikono. Na wale wengine wakaachiwa hekima udage machini zinawafanyia kazi. Nami nikakwambia hapa kanisani, ukitaka hekima sasa wewe mtu mweusi, kuja hapa kwa madhabahu kama Suleimani.
Amen.
Suleimani hata kama ni mzungu hakuachiwa. Hakuachiwa Suleimani na baba yake Daudi. Hapana. Alienda mlimani na masadaka. Kaulizwa na Mungu, nini ungekuwa ukitaka Suleimani? Mimi naweza taka tu hekima. Akaambiwa hata yenyewe kuomba nitakupea. Kwa hivyo njia njema ya kupata na hekima ya kuishi hapa duniani ni hii madhabahu iko hapa Kenya. Hii iko Kenya. Na hii madhabahu Emmanuel, siku moja mtashangaa sababu kuna watu watatoka one day na hiyo mambo muweke in your mind. Nilimwambia siku moja yule rais tuko naye atabadilisha Afrika. Si nilimwambiaga?
Mm.
Nilitaja tu hapa nikapitia watu hawakushika. Saa hii ni yule president mwenye ambaye anafanya kazi kulingana na venye Mungu anataka ifanywe. Wakati mama amebeba katoto, ni wakati mgani anapumzikaga? Unajua watu waliambiwa unga itashuka, nini itashuka, nini itashuka, wakabeba mambo na mwili. Wewe dada, ukibeba mambo na mwili utaanguka. Alisema akiangusha Biblia, mambo itashuka, akishika Biblia unga itashuka, nini itashuka, nini itashuka, hiyo hiyo hiyo. Sasa nyinyi mlikuwa mnataka atangaze duka zote ile unga iko ndani, masukari, kila kitu bei chini. Pamuhana atia. Kabisa ni wewe rigirire. Mlikuwa unajua sasa ukiwa ndani ya mwili utalaumu mtu sana. Unajua nilikuwa anatuambia akiweka Biblia chini, alikuwa aweke chini aanzie kazi ya kuleta unga chini. Ngai wa matu-inĩ akamutiranyita. Alikuwa aweke Biblia chini, aingie ofisi, ajue ni aje unga itaanza kurudi chini. Akifanya campaign alikuwa anaongea spiritually. Alipoingia ofisini akaanza kazi ya matendo, kutenda kazi na kujua ni aje unga itaanguka. Nini unaona ndina kĩho utamuhunjia kinya ngĩmwĩra tutigathura mũndũ ũcio. Niĩ ngĩrĩ mũgĩ na ndĩ wa roho. Anjĩrĩ tokorwo ũnegenete biũ we. Eroda tokorwo biũ biũ ndũrakoma. Wengine ni chama mnaenda kama mama mnasema hatutamchagua. Sasa nikwambia Mungu akiamua arudi atarudi tu. No ũratwĩrĩte, nĩatwĩrĩte, nĩatwĩrĩte. Haleluya.
Amen.
Na unajua urais tuko na yeye Kabla tufike wakati wa kuhukumiwa. Yaani ule alikuwa wa kwanza mnamjua, wa pili mnamjua, wa tatu mnamjua. Lazima wote kule mbinguni wakae wakiulizwa, Kenya uliacha namna gani? Kwa nini hapa hukurekebisha? Kwa nini hapa hukufanya na ulikuwa ufanye? Ulisikiliza watu kwa nini ukakosa kufanya kama mpenzi yangu? Rais tuko naye anasema affordable housing is a must. Hapo iko kiuria. Ulikiuria. Nyumba Kenya mahali, hebu nitumie udada. Mahali anaishi, akiambiwa hiyo nyumba atalipa ile rent, analipa hiyo nyumba azidi kuiona. Kuna furaha inakaa hiyo? Najua hapa niko na watu wako na manyumba wanakodesha. I know that. Ya hapa zaidi niko na watu wako na manyumba wanakodesha. Virginia, unajua unaweza kuwa na uwezo wa kujenga manyumba ukiuzia watu wewe. Ona tondu wĩna ciaku ta njĩra kana nĩmarĩhaga wega. Ũkĩrĩ nacio uko nazo. Sio hauishiki na kilio wakati mwingine. Ona ndutunyagwo. Si unanyang'anyagwa? Ina imagine ukiwa na kipawa na ugundue uko na uwezo wa kujengea watu manyumba plot, sababu una uwezo, umejenga, unauza hiyo. Watu wanakulipa polepole wanaion, unaenda unajenga kwingine, wanalipa polepole wanaion, hivyo hivyo. Kenya tumezoea kazi ya kulaaniana, kulaaniana. Agent akija akute udada hajalipa ama hajamalizia kulipa, unaanza kurushiana maneno pale. Imagine mchungaji kama mimi tukirushiana maneno na maagent. Watanirushia, mimi niko na mafuta ya kulaani. Hii kilio Kenya lazima ishe.
Amen.
Eni. Alafu unalipa nyumba ya 10,000 miaka 10 na utaiacha hapo bila kitu utabeba hapo. This is very painful. Niguo mwapo hii.
It's true.
Sasa hii ni mtu wani ako na nyumba ameangushia watu sababu maisha ni magumu.
Hakuna.
Ndio yorora kahe mundu wirite tondu rakahana enda muguthiria ngiri cigana.
Igĩrĩ.
No ndakorwo ngĩremwo nĩ kũrĩha mĩeri ĩrĩ ũkũnegene ona ũikĩrio gĩtĩ nja. The rais we have in Kenya ambayo tuko naye, favorite president, mimi namuombea kabisa. Haijalishi utaumwa muda mgani. Akiondoka kwa hiyo kiti Mwenyezi Mungu atamkalisha chini hapa duniani na mbinguni. Umeacha Kenya kwa ile shida ulikuta kwa nini? Ungefanya venye ulikuwa ufanye na Yesu mwenyewe ilibidi akufe ndio tuokake.
Amen.
Akufe ndio tuwe tunaokoka. Kukufa sio mchezo na sio kukufa ati kukatwa kichwa mara moja. Mipa kwa kichwa, viboko sita hata what? Mishale huku yo mikuki yo vidole. Mpaka wakati alikuwa kwenda kupumzika kabisa, akanywishwa kispoji kiko na uchungu hujaiona. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hautaoni kitu kimchezo. Nchi yetu enda hapa Kariobangi, ukielekea Kariobangi ukute kijiji kwako sio inaitwa Mathare. Hata huwezi itamani. Hao watu rais wao ni nani? Yeah. Hii mto iko hapa, tunafaa kuwa tukinywa maji. Hii mto iko hapa na mito zingine Kenya. Saa hizi zinatembeaga mpaka watu wamekufa. Na siaga zinatolewa watu wamekufa huko ndani. Kama sikosei. Si mnasikia watu wengine wanatolewa kwa mto. Mambo kama hayo. Hoe! Ni sababu hapa Kenya kwetu lazima, yani spiritual dada, unajua. Kwanza hizi makanisa zilitabiri ni nani ataongoza. Nasikia tukiambiwa na kile ya kweli. Haya Emmanuel masapotaga we. Anavia zotiega. Sababu kazi ya watu ni kukula washibe. Hakuna kujinyima sababu ya kesho. Huyu rais tuko naye tumuombee na hii serikali. Hapo akimalizia hapo hiyo kazi yake ya miaka hii itakaa hapo. Hii will be questionable. Ataulizwa swali. Kenya umeiacha katika hali gani? Wale watu hawana manyumba, wameoni manyumba. Umewasaidia njia ya urahisi kwa sababu wewe ndiye president, wewe ndiye umeoni pesa, wewe ndiye mwenye, wewe ndiye uko na eni. Haleluya.
Amen.
Umeacha generation yenye itakuja namna gani? Wewe ni utheka ũratheka. Rais alichukua Biblia juu akiapa.
Na ndaiga atiriri. Unajua kuna wengine wana uwezo wa kuamka kutukana mtu. Yeah. Mitandao ingine saa hii inaongea tu mambo ya kutusi mpaka mfalme. Sasa nataka nikwambie hivi. Alisema huko itaanguka, lakini hiyo ilikuwa spiritual. Ni kama kuhubiria hapa niwaambie Mungu atafanya. Atafanya ukiwa hapo ama ataenda kufanya ukiondoka. Petro aliambiwa nikikuosha miguu utajua nini nafanya sana saa hii. Lakini utafahamu baadaye.
Baadaye.
Rĩu andũ mamwine metereire ya pico mũthenya ũngĩ mahũre mũtu before. Kae na duka. Akasema jawabu iko kwa mashamba.
Saba.
Na Mungu ametupangua. Mkulima alima mahindi aache kushinda akienda kwa duka. Pesa ya unga akajenga nayo. Hapo nikiona andũ makĩremwo nĩ kanitha ĩno tondũ moka ĩ wakija wengine nakuta Mungu anashuka anaongea. Wengine wanadhanigi kama ile maisha mimi naishi nguo navaaga, mtu anaishi anadhani ni miezi 2 tu afike hiyo level. Niĩ madĩ miaka 10 rĩu honoko-inĩ chini ya madhabahu ya wenyewe nikaishi mpaka sijui 10 years. Miaka 3 na kitu ndio niko na hii ministry inaitwa Emmanuel. Na tamenya nini na thayũ mũingĩ. Na ndoka magũrũ ũgĩũka magũrũ tani. Niĩ ndoka magũrũ. Pastor. Niĩ no na hĩndĩte ũũ. Ni hata sasa nimeambia Mungu. Sasa ndio naambia wengine hapa wenye wanapanga kujenga hii kanisa wapange venye kanisa itajengwa ya 1 milioni 6. Watu wakuwa wamekaa chini hapo milioni 1. Moja moja milioni 1.
Moja.
Rĩu niĩ ndathire thĩinĩ wa roho rĩ, rĩu no ũkore mũndũ wĩ mwĩrĩ nĩ akĩhũra. Nĩmatũtigithagie. Nimekwambia rais anakaa pastor. Venye pastor ataulizwa kondoo ulipelekana na aje nazo duniani. Hivyo ndivyo rais ataulizwa. Ulipewa miaka 5, ulipewa miaka 10, ulifanyia Wakenya nini? Ama ulijipenda ukachukua pesa zote ukapeleka kwenye uliweza. Watahukumiwa na watachomwa. Haleluya.
Amen.
Hata ma MP, ma senator na whoever, all of those people will be questionable. Yeah, they will be. Ile kazi Mungu mtu aliambiwa afanye. Kama alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tuulize hiyo nipa kutoka tuchaguane alikuwa na expect nini?
Amen.
Muulize hiyo swali. Hata hii church inanifurahisha. Hii church haiwezi kosa kama mtu kamoja. Kutoka tuchaguane na mambo ikafika mahali ikawa hivyo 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 imekuwa ikikaa. Kuna mtu ina uwezekano church alikuwa anakuja na hakuji sababu ya maisha ni mazito. Ukarigwo atiriri, niĩ ni president. Am I the guy? Hii situation iko Kenya unaweza kuta mtu analaumu pastor na madhabahu kama hii. Ukajua atiriri. Athondeke hanini mũndũ wake. Bwana, ni kuna watu wanakaa nyumbani ni kuzito ni kubaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Uwe wakora nini? Ni kama saa hii kuna mama unaweza sikia akiongeleza bwana yake vibaya, na pesa siku hizi kwa nini? Na shida sio pastor. Unajua nchi yetu ikiathirika economically, hata kanisa huathiri. Hata kule kwingine, hata kule kwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa thĩinĩ wa roho ndũka kanitha ũrĩ ũgũka ũgũka. Ni kanitha kũringana na ndathire kuo maica marathũka. Nĩ bũrũri wa hana ũguo. Ũrauga maica mathũkĩte ahũthire igana, rĩu ũnjĩre igana rĩngĩ mwaria na 500 na kana ngiri ĩyo gĩteithie. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vizuri kuelewa venye nchi iko na inaendelea.
Naendelea.
Nimeongea hiyo ndio sababu watu wengi mpone roho na mjue kwa nini tuko revival na kwa nini tunaombea. Tunaiombea sababu jawabu ni hiyo.
Amen.
Ukiambia watu waombe wanasema tuombe nini? Okohoya pio uombe rais, Mungu azidi kumhudumia, kumpa mawaidha, kusimama na yeye. Hiyo ndio kazi yetu kama kanisa. Haleluya.
Amen. Amen.
Unajua mpaka watu wanaweza mrushia roho ya kuchanganyikiwa, aanze kudanganyana. Unajua roho ya kuchanganyikiwa. Mimi kuna wakati nilirushia kwa na mchungaji roho ya kuchanganyikiwa. Nilikuwa nadanganyana 2017 2018 hapo. Hiyo miaka. Yaani, kati nilikuwa nimerogwa na biso fulani. Nilikuwa nadanganya kabisa, kudanganyana. Si kudanganyana mchezo. Kudanganyana, yani maogo kabisa. Alikuwa ameniconnect na maogo mingi sana. Sasa hivi wachungaji wote Kenya, Wote imagine wakielekea ufalme na kumlaani, wanafaa kumwombea. Ndio akara watengeneze economy isije ikakuwa, unajua tunaweza kuwa na economy ya wenyewe badala yetu.
Mm.
Koja tuwe sisi tufike mahali tunafaa kukaa, tuanze kupanda tena. Nashukuru Kenya sababu mtu wote nilisema ako na utajiri usio wa kijehova utamuondokea. Na hata mambo imeanzia. Hapa Kenya itafika, inakuja kufika mahali mtu akipata milioni 1 watu wanamheshimu kwenye hujaiona. Sasa hivi mtu akiwa na milioni 1 hakuna mtu anamheshimu. Una milioni 1 na wengine wako na mabilions, walitajirika na miezi 3. Mwingine alitajirika, mwingine hivyo hivyo. Sasa hapa wewe una ai mpaka pesa inakosa heshima. Haleluya. Kenya lazima watu watajirike na njia inayofaa. Lazima mtu ang'ang'ane kulingana na Mungu na atoe jazo apate kitu.
Amen.
Maana inasema wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi. Fikiria leo. Wamekusanyika na wakawapa askari fedha nyingi.
Nyingi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Askari wakirudia tena verse 12, wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi. Askari fedha.
Nyingi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Listen here, walifanya shauri sasa pamoja na askari wakapewa pesa. Sasa ni kuzunguka wakisema Yesu hakufufuka, ni kuibiwa, ameibiwa. Na hakuna pesa baya kama hiyo. We, unajua sasa kuna watu wanaenda jehanamu sababu ya ile mambo wanafaidikaga nayo na haya. Hii church kuna mtu anaweza kuja akiwa na nia. Na hapa mulishike. Ndio roho kama hii sikukute siku moja. Kuna mtu anawezekana wa kuja church kama hii na awe lengo lake na mafikiria yake kabisa ni asaidiwe miaka yote na church. Mnajua hivyo? Kuna mshirika anaweza kuwa hii church kama kila mwezi hamtamfikiria na amekaa tu chini.
Mm.
Mjini akadurani. Kuna mshirika anaweza kuwa church kama hii ama ingine, anaishi pale ndani sababu ya kitu fulani anapewa na kani.
Na kanisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ona nĩ marandũraga kaĩ mũriganĩirwo nĩ. Bwana asifiwe. Waleo kuna watu wanaelekea jehanamu na wanaenda sababu tu ya mambo yanafaidikaga nayo katika ulimwengu huo. Unajua Simon Petro alikuwa maskini, hana samaki usiku mzima. Yesu alipomkuta hakumpa samaki na alikuwa na uwezo. Alimwambia hata hiyo merikabu umebakisha, leta nikanyage.
Mm.
Alipokanyaga akaitumia, akamwambia Simon Petro, sasa enda ushushe pale. Maniba aliona akifanya ujinga na waliona akifanya mambo yenye haifai na waliona mtu hajielewi, lakini finally kupitia Petro kutii Mungu ama kutii Yesu, maisha yake ikabadilika. Shina hili ngoja niwaambie, ni mtu wote anyenyekee, atii Jehova, ile shida alikuja nayo siku moja ifike mwisho.
Amen.
Toka nithekũrũgama kanisa inakuangalia kama mgeni, inakuangalia kama mgeni. Mgeni ni siku ya kwanza na ya pili, ya tatu mupe jembe. Wewe kwenda mazembe to hewa makiroho. Nini? Na ikaza venye itazidi kuenda, tutazidi kuajiri watu hapa. Ukiajiriwa ile pesa unapewa, pokea mwanzo. Pokea na ufanye kazi na heshima na bidii.
Amen.
Itikamu za time mshahara unaongezwa na sio cha nguvu. Watu nunera ithuĩ tuo watu. Tusimame hii church na hapo na wanachama na whoever na tuone hapana huyu mtu zaidi ya anafaa kuangaliwa. Yeni. Na angalia na hii njia kabla tuzidi kuendelea mambo itazidi kuwa mazuri.
Mazuri.
Wewe na ndo nileta mwe. Manjire guthikiriria andu.
Mm.
Nĩ magĩkũhe wakora rĩu nĩ ũgĩbutirwo wĩra. Hii kanisa kama ni wakati nilikuwa na neema, unajua sasa hii nataka kuja, nilikuwa na wakati nataka kuja kufanya mambo fulani huku Mungu ananikataza. Yaani mama boy, hii church kuosa ni kama kugusia. Eno, anaongeringĩrĩrio. Lakini malaika wa Mungu na Mungu ni nani? Lazima anikataze sababu ninaweza ambukiza washirika la.
Naam.
Nino ni ai deire. Deire.
This is work of God. Pili, ai nikiurajira. Yaani kazi ya Mungu kuiangalia. Hiyo ndio niliitiwa na mengine yote ikafika mwisho. Haleluya.
Amen.
Sasa ndipo wakati atapata mambo kwa Mungu achunge sana. Mwambie hivyo. Okay, amenya tondu ũgutwo na atigwo arĩ o Ngai.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tujihadhari
Kujihadhari.
na mambo ya bure sio mazuri.
Mazuri.
Mambo ya bure sio mazuri. Hii kanisa tunafanyaka venye Mungu anatunenea. Fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Na sio kufosiwa. Mungu anene mwenyewe.
Mwenyewe.
Haleluya. Sababu mtu akishindwa kufanya kazi chache chache hapa hapa, kazi kidogo kidogo tu mtu ashindwe, hata nje apewe kubwa hataweza. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ulize hiyo niba kama anakujaga hapa na lengo fulani isipokuwa uzima wa milele. Muulize hiyo swali. Muulize hiyo niba hapo swali, unakujaga aje hapa? Na kuwaga na lengo lako ama uzima wa milele? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa ni mmoja, unaweza kuwa mmoja wa kupelekea makuhani habari. Ona kweli atiriri. Ya, muja kihunjia ugire. Wana we kwaragia cia tutigatanatheria wega. Lazima tujihadhari.
Kujihadhari.
Akapewa pesa waende wakisema hakuvuka. Walikuja usiku wakamuimba ati maaskari wakuwa wamelala.
Amelala.
Tunaona maongo imeingia.
Mm.
Maongo imeingia na tunajua kweli ya kwamba Yesu alikuwa kutoka kaburini, akashinda kifo na mauti na akasema kazi yote ya shetani imefika mwisho. Haleluya! Kwa hivyo tunasema roho yote imeishi kudanganya watu ikufe leo katika jina la Yesu.
Amen.
Roho yote imeishi kufinyilia watu, kuwadanganya ati wanaenda kwa Mungu na wanaelekea jehanamu, walikatazwa kuokoka, lazima wokovu wakute manyumbani kwao.
Amen.
Haleluya! Na lazima wapende Mungu.
Amen.
Maana inasema hivyo sababu wakati ndio wapeane pesa na kusemekana ya kufufuka, ndio kanisa kama hii ya roho ifinyiliwe, ndio ishi na washirika wachache. Tumekataa kabisa. Ati katihura ino nĩ iraihũra na itapanuka watu washangae.
Amen.
Kuna wakati ilikuwa ninaimbia ati kanisa mama tupu. Wewe huoni kuna wazee? Yaani magera gũcambia marutagia ndeto kũraihu. Haleluya.
Amen.
Eni nimesema kanisa za roho kuna roho imeishi kuifinyilia, kuiongea venye hakufai, ni sababu wao walipewa pesa za bure. Haleluya. Hawa makuhani, hawa wazee na hawa askari wakapewa pesa hazifai.
Amen.
Kazi yao ni kuangalia wanaoingia kanisa za roho. Nimesema hivi, hata wawaangalie kutoka leo hawataweza kuwazuilia.
Amen.
Haleluya.
In Jesus' name.
Mauja nigĩũkaga kanitha nĩ kũgirio ngiragia. Acio magiranagia. Nimegũcemania na Ngai onao. Na tondũ nĩ Ngai mekũmagarũra ta Paũlũ. Atawapindua kama Paulo na watahubiri. Hey, nimechoka na kuona mimi natoka chaji nakuta walevi kwa njia. Natoka chaji nasikia bai imejaa hivi. Na mpaka wanakunywa mpaka usiku kabisa. Wengine miraa, wengine bangi, wengine what? Sababu ile pesa iliyopeanwa. Unakuta kaza zingine watu wanakuwa wanashiriki meza ya Bwana na mzaha.
Mm.
Wanakuwa wanashiriki wazazi. Wanashiriki na mzaha na mapombe na ukahaba. Alafu hiyo mkate inaenda kudhuru watoto. Unakuta watoto wanakunywa bangi na masigara na maisha mabaya sababu ya wazazi. Haleluya.
Amen.
Hiyo roho wasoa hamwe hapa mwoko niko hapa pao hapo ni center hii kanisa. Nimesema hiyo maroho ikufe in the name of Jesus. Na nimesema hii church inajengwa kubwa ndiposa hao watu wakija waone kwa kukalia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua sasa watakuja wakuwa wanafaa kukuja wanafaa kukuja wakute kanisa zinakaa zao ama hujui.
Mm.
Hapo.
Mm.
Yeni. Na kwa hiyo sababu hii kanisa inaletwa matajiri.
Mm.
Nyale huitoka. Wewe sisi tunanira ya ndurite. Mimi saa hii nimetengeneza matajiri.
Amen.
Hii church iko na watu matajiri.
Tajiri.
Na ni kama tuko hapa na watu wanaweza fika 15 wako na mali zao hapa na pale, ama watu 20 hapo hivyo. Huyo mchungaji ana qualify kuongezewa matajiri wengine sasa. Sio lazima nikae nikiudauda. Mwapo hivi.
Mm.
Hakuna kitu mzito kama kuuda tajiri.
Okay.
Mungu alisema ngojeni maskini waje kwangu na waliobeba mizigo mizito. Niwakumbushie. Mimi nimekuwa hapa nikileta watu wako na mizigo mizito peke yake. Nginya no ndugamire nao na ndehe horo na horo teno na muhothi ndamenya.
Mm.
Mũgothi ũrĩa batiĩ gũthiĩ kũrĩa na bamĩrĩ yakwa ngĩrĩhaga thukuru wa Virginia. Pastor, heni. Mwanzo mwanzo wa ministry inakuwa ngumu sana. Unakuta unaletewa watu wa radio waonekana na Mungu kama utagive up uachanise kanisa. Eni. Unakuta sasa ni kenye kinatolewa hapa unakuta ndio na eni. Na siongei. Na wewe saa hiyo sababu umetumwa roho uonekane kama utasimama Emmanuel. Unajua una eni, unajua ishina ukijazwa na roho majaribu inaanzia mara moja kama ile ya Yusufu. Eni unainukiwa kwenu, upendwi, wanakuusa, wanasema hawataikusaidia wewe ukiwa hiyo church. Wanakueti bure watu wana hapo. Finally wanakuuza kwa Potifar. Na unamalizia jela. Unajua jela ni mahali unakuwa masikini kabisa. Hii church kuna wakati unaweza kuta huna sadaka, ndukana tirenda guthaitha. Ndukana kuona kurogwo rimwe mũno. Abwira andũ a kanitha ĩno rĩmwe mamonaga kũrogwo. Rĩrĩa mũrora matũre kũrĩha nyũmba rĩera ndĩ wa Emmanuel kanitha wa Roho ningĩ ndĩrakana nĩ kanitha ĩna thĩna. Rĩu we wanja kwĩyũria ciũria ũkagwa. Nani aliwaambia mkija hii church hakuna mashida?
Iko.
Mimi mama kwa Reverend Njoroge hii. Hata huko Mungu anaponya, anainua, anafanya deliverance Mungu wa huko hii. Anakea watu mkono na kama leo kulikuwa na breakthrough. No, ni maneno ndio hii nyumba. Watu wengine shida yao ni moja. Ayubu kuna wakati ulifika akauliwa kila mpaka bibi yake akaanza kumwambia niguo mwĩragwo na kũu itũra kanitha ya Njoroge mũkũharĩra kuo
Amen. Mm.
ũragire ĩngĩ ũkũ kwa Njoroge, ugo kwa Njoroge. Ana atigire welding, niĩ ciatigire welding na mwĩrĩ. Mimi nimekuwa nikipokea sadaka hapa, zingine nafanya kazi ya Mungu tu hapa hapa tu o gũkũ.
Amen.
Naongea hivyo sababu hii kanisa kutokana na kuendelea mtaanza kuona matajiri. Tena sio kitu kaniro. Nĩmũkwanja kuona ngari roho gũkũ ndũgũthiĩ haraihu.
Amen.
Ĩro ũcio ũngĩnyita ũguo.
Amen.
Mimi nimejudia matajiri hii kanisa wakati ilijengwa hivi ujue ya kwamba kuna level tulienda na we are not in the same level tulizoewa na watu.
Mm.
Wewe ni kujiuliza tu swali moja, kutoka ukuja hivi shina umekomaridi na mchungaji. Unajua kama hata kama hujafikiwa na mali physically usione hapa spiritually, kama umekuwa ukitii mchungaji kuinua maibada, nimekuwa nikisema inuliwe inuliwe inuliwe. Spiritually hufai kuogopa. Na wakati utafika hiyo mawingu inyeshe mvua ya baraka.
Amen. Ya baraka.
Hiyo ndio nasema wengine ni matajiri sababu already spiritually wamejiconnect na mambo ya ajabu.
Ya ajabu.
Haleluya! Nimesema hivyo sababu hii kanisa nimesema itaanza kuaminiwa matajiri na utaona.
Amen.
Nikakwambia siku moja itajengwa ya ghorofa. Itajengwa ya ghorofa. Wewe ulikuwa unashindwa nasema nini? Ni sababu kuna watu wako na pesa lakini wamefungwa wasijue Yesu na wengine ni wagonjwa. Hii church mtaanza kuona watu wagonjwa na wako na mapesa yao. Wanapopewa hapa miujiza hapa itakuwa kama kutoka next year hapa dada. Miujiza itatembea wenye hujaiona. Wewe hujaiona viwete wakitembea. Hujaiona. Ni uliona hapa juzi nimewaombea wengine wanarudi kusahau. Na nikawaambia wengine Jordan ndio mwisho. Mungu hapa ukishindwa naye ama ukikosa kuelewana naye usitembee kwingine. Mtu anafaa kukaa tu nyumbani. Ni sababu Mungu wa Jordan ni Mungu mwema na ni mfo mwisho. Naamani alizunguka duniani mpaka akatumaniwa. Kaambiwa kule Samaria kuna mtumishi wa Mungu na mnabii. Ukienda kwake ama bwana yako akienda kwake atapo.
Pona.
Na alienda akapona, wao walikuwa wamenapishana sana pale na Elisha. Niwekelee mikono sikuwekelei, enda ukaoge mara saba. Alienda akaoga akapo.
Akapona.
Sasa nimesema hivi kuna watu wako mwisho lakini zile pesa zilitolewa. Unajua kuna watu wako na pesa wanajaribu kutibiwa, kwenda mahospitali, kwenda kila mahali, na sio magonjwa wako nao, ni mapepo inawasumbua. Na mapepo haiwezekani daktari.
Mm.
Mama alikuwa na miaka 12 shida ya kuvuja damu. Mali nasema alikatakatwa mwili, alitumia mali yake mpaka ikaisha. Yesu alipokuja akainterfere, akakutana na ule mama, si mama alipona.
Haleluya.
Amen.
Sasa nasema hili shina, kuna watu wako mwisho kona fulani, wengine hata mali yao imeisha, lakini ngoja nikwambie, mtu mbarikiwa hata mali ikiisha na magonjwa, akuja hapa aombewe, alikave mwili wake ulikave, spirit yake ilikave, mtu anatajirikaga mara moja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kusema namna gani? Hii church utajionea watu wakubwa, na ni hivi tu, ni mwaka ujao tu utaona watu wakitoka nje ya nchi. Tena usio kimenya huko.
Amen.
Pengine mwaka ujao na endelea hivyo miaka kama mbili, lakini kwa miaka itakuja na hapo 2025 area hiyo church hapa Mwihoko Wambui, ukumbuke siku moja utasikia watu wakisema nimekuja kutoka Tanzania, nimekuja kutoka Uganda, nimekuja kutoka Hoya, kutoka Hoya.
Tanzania. Amen.
It will happen so. Manama ni wengi na wanahitaji uponyaji. Wanapohitaji uponyaji, nadhani wataacha mchungaji bure.
Ah.
Wambui, ngari ndĩtwarithio rĩkĩmaka.
Yes.
Nĩ ũraigua ta ndĩramũra mũgũrĩre ngari gũkũ?
Amen. Mm.
Nĩ ũraigua ta ndĩraria?
Mm.
Niĩ nĩmenyaga Ngai wakwa no akarehe wega.
Amen.
Niĩ ndutaga wĩra, mimi nafanya kazi yake na najua siku moja ataleta gari mkononi mwangu na atatumia njia zake.
Amen.
Unajua uchachi mtu anaweza iona asiwe naendaga bila gari kwa nini wakati mwingine?
Mm.
Si asiwezi waambia mletee pesa. Lakini wengine wenu ni kuangalia, kuwatazama hivyo, naona nafaa kungojea Mungu. Na sio kwa ubaya.
Mm.
Juu naye mchungaji hafai kuacha kondoo sana. Unajua mchungaji hafai kuacha. Kuna maisha anaweza ishi uniheti na kuitiana. Una mchungaji anaweza kuwa washirika wako hapa, yeye ako Ngara.
Mm.
Nimeona nini? Mchungaji na kondoo wanafaa kwenda pamoja.
Pamoja.
Manyabura. Na maisha anaweza wekwa na Mungu sasa hivi watu kose kuniona tena. Yaani hata kunisalimia iwe ni shida.
Mm.
Yaani mambo kama hayo. For now let us work together. Tuzidi kunyenyekea kwa Mungu, na kondoo na mchungaji wanakuwaga hapa kwa hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Pesa ikapeanwa ndio waende wakisema hakuvuka. Ni kuibiwa maybe.
Ameibiwa.
Haleluya. Na hiyo roho ya kusema hivyo si tumeikataa kabisa. In the name of Jesus.
Amen.
Roho ya kuharibu injili, roho ya kuharibu maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya kuzuia maisha ya wengi kuendelea itome na iangamie in the name of Na nimesema roho yote uaskari na huko unakaaga kila mahali yenye inaangalia watu wakija hapa, sababu watakuja wengi.
Jesus.
Shetani apende asipe.
Asipende.
Shetani, Mungu Yesu alitokea kaburini na akasema ya kwamba kazi yote ya shetani imefika mwisho. Mimi na deal na shetani mwenye hana nguvu na hana uwezo isipokuwa akubalishwe. Na anakubalishwa na nani? Hiyo shetani usipomkubalisha hawezi patana na wewe.
Sawa.
Na hii jina nilisema hakuna nafasi yake hata kidogo.
Hata kidogo. Amen.
Kwa kila jambo Mungu abaye kuwa Mungu. Wakaambiwa wakadanganyane na wakaongee uongo ati ya kwamba hajafufuka. Wamekuja usiku wakamuiba, na ili hali Yesu alifufuka na akawa uhai. Madanganyo lazima ifike mwisho na watu lazima wakose kudanganywa tena. Mostly hapa Mwihoko na Kenya mzima na mahali popote injili imeitanganyika, lazima Mungu aioshe kutoka leo. Hivyo hii church nimekwambia ngojea wageni wengi, ngojea matajiri, na ukiona ufurahi.
Amen. Mm. Furahie.
Ona kitoko, wewe ukiona mtu akona gari yake kubwa si ufurahie.
Mm.
Wewe ukiona mtu ako na nguo smart si ufurahie na mwambie mama uko beautiful, Mungu akubariki na nguo hiki.
Ingine.
Ni Bwana asifiwe.
Amen.
No, mpe heshima yake, mpe kiti, heshima yake mpe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii kanisa kuna wakati ni heshima mpe. Mambo kama hayo. Sababu ni Mungu. Manabii ndio sababu nimewanoa sana, sababu huwezi kubalishwa kuhudumu kila mtu kanisani huwa na heshima zake. Everybody anakuwaga na heshima yake.
Yake.
Ni sasa hii kanisa huwezi sikia unabii wenye unaenda wenye unabii unafikiria. Hapana, it is what God wants us to hear. Let us hear that. Haleluya.
Amen.
Nikasema unabii laini yake ikishuka iongee na laini ya mbinguni. Iongee na ndimi sitaki kusikia Kiswahili ama Kikuyu. Iongee hivyo. Unajua ikiongea hivyo utasikia anafanya kazi yake na heki.
Na hekima.
You know, hao watu ninakwambia mababui, kuna watu ambao hawatakagi mambo mengi. Kama ni laini nikasema ni mbili au tatu, ni mbili ama tatu. Laini hizo chache hapo hashukui hours. Na nikakwambia siku nyingine unabii ukiwa mwingi kanisani, kitu kanisani nakuwaga nacho ni umaskini mwingi. Unaona kama tukisifu saa 5 tusifu masaa mawili utakuwa na njaa.
Mm.
Njaa ikushike. Sababu ni laini zinaendelea kuchukuliwa kuchukuliwa, zitaisha saa 9, wewe utaenda pale kule madasi na ukunywe soda na ununulie watoto mandizi, na sasa hiyo ni sadaka unatumia. Sasa hiyo Mungu hawezi uliza, wewe atauliza madhabahu. Najua madhabahu itaulizwa aje, madhabahu itakosa pe.
Pesa.
Eni nao aanze kulia Mungu kwa nini, kwa nini? Kumbe ilikulwa. Haleluya. This is why kwa madhabahu lazima unabii uangaliwe na mambo yote iangalie.
Amen. Yakaliwe.
Hata ukipewa nafasi hapa hii church, ukipewa nafasi uambiwe ni 30 minutes nafasi ya kitu unafanya, ikipita hapo mbele ya Mungu ujue unafanya makosa. Mtu hafai kupimiwa muda ni yule anahubiri main service. Main hufai kumwangalilia masaa.
Sabi.
Lakini Bible study mtu akiambiwa ni 30 minutes kupitisha dakika 5 anafaa kuitwa ofisi after church. Morning devotion ikipita dakika 10 anafaa kuitwa ofisi aulizwe tũgũtwarana oro ũguo. Itapelekana hivyo bado. Haleluya. Sababu kanisa hii nayo lazima izidi kuangaliwa, hata masaa najua itabadilika. Mwezo ya kuingia hapa saa 4 main service inaanzia, na tumaini next year masaa itakuja mengine. Kama sio saa 3:30 ni saa 3. Main service. Kwa hivyo Bible study ni morning devotion itakuwa saa 2 mpaka saa 2:30. Bible study mpaka saa 3. Area hiyo. Area hiyo sasa. Ama Bible study kuja saa 3 hadi saa 3:30. Saa 3:30 ibada inaanzia.
Nancy.
Itaenda hivyo mpaka main service siku moja ianzie saa 2. Ni saa 2 wewe uko church. Na hii kaza naongea hivyo ninawaambia kwa sababu kuna wakati hamtaonana. Kuna wakati utakuwa nimekuambia utakuwa unataka ku. Kuna wakati hapa kutakuwa na watu kuwapita ni gumu. Ajeni? Kuwapita ni gumu. Ni gumu. Angalia. Ni gumu sababu wameundwa wakaundika na wakakuwa hivyo sababu ya Jehova.
Ajo.
Hapo tunaelewana watu wa Mungu. Mimi nawapa ile mambo itawakuta kutoka leo. Mungu anainua jina lake, atazidi kulibariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ataleta watu aina hii na atatuletea watu wako na mapesa. Na naomba hata wewe uwe mmoja wao. In the name of uanze kupata mapesa, uanze kupata mali ujiunge na watu.
Jesus.
Jenge Mungu shina. Na nimekuambia ni la 1 million sita.
Amen.
1 million what? Hata milioni imwe wenda uje dada, wengine mmoja mmoja na wewe kuna mtu anaweza ona hii Januari inakuja. Hata milioni moja. Ni ukae miaka 5 bila mkoani hili utoa huku. Bado umeishi huku. Kuku. Mimi nakaeka kwa. Unajua watu milioni 1 anaweza uza kilima bogo.
Mm.
Watu milioni 1 wako wamekaa chini. Kama sio kilima bogo, tukaje anaweza kuwa hapa na anasikika mbali sana. Mbali sana na makamera, inaitwa kamera mama TV. Hiyo ni mambo utaiona siku moja because there is God in heaven.
Three.
Na neno hili likisikilikana kwa waliwali, sisi tutasema naye nanyi tutawaondolea wasiwasi.
Heaven.
Listen here. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waliambiwa hivyo waende dunia mzima wakiharibu injili, na hata wakisikika wanafanya hivyo, wakaambiwa wasiwe na hofu hata kama wanaharibu injili.
Ejiri.
Haya, mnajua by the way, kanisa kuna kanisa fulani hapa duniani ama kanisa ziko, mtu akihubiri ukweli, ama tuseme ni reverend, ni pastor, ahubiri neno la ukweli na akemee dhambi na afanye mambo kama deliverance, habari lazima ipelekwe juu na ahamishwe hapo, na aende akasomewe ama mjui,
Ni kweli.
na akakerereshwe, ati unafanya nini huko wewe?
Mm. Mm.
Neno tulikuambia ukahubiri ni hii. Hiyo mambo ingine tunasikia unaekelea kwa watu wanaanguka, hatutaki mambo kama haya. Naye anasikia kufanya hivyo kabisa. Anasikia sasa wengi badala watoroke huko, wanga wanakubali kukufa spiritually.
Mm.
Yaani wengi watokaji, wengi wanazimagwa, wanakufia huko spiritually, wanakosa kufanya kazi ya Mungu, wanaishi na mashida mengi. Hata wachungaji kama wao tumewadai kwa Mungu in the name of, haijalishi wanaweza enda hasara aina gani wao wakidhani, lakini hata Yesu mwenyewe alitolewa hadi kaburini ndio tupatikane venye tuko.
Jesus.
Nasema hiyo sababu kuna wachungaji ambao wanapenda kufanya kazi ya Mungu, lakini wamefungwa kwa dini zenye hawezi ifanya hiyo kazi.
Amen. Mm.
Petro akaambiwa, I will build a church over you. Basi Petro anaambiwa hivyo, kulikuwa na kanisa zingine zilikuwa zinaonekana duniani. Nasema hivyo sababu hapa duniani kuna makanisa zenye hazipeleki watu mbinguni. Asiambii watu watubu dhambi. Ni kujeni mlivyo tukiso.
Kisonga.
Wanaenda na kero mchanga siku moja na mtu anaenda kwa shetani. Kwa shetani sio kuzuri. Na wakati umefika sababu shetani amejitolea kabisa siku hizi kutoa watu kwa Jehova. Nasi kanisa lazima tusimame na tuseme ya kwamba shetani
Hataweza.
hata wenye aliiba miaka hata kama ni ngapi ilipita, ni lazima awarejeshe kwa Mungu.
Amen.
Hata kama wametandikiwa kitanda kule na blanketi 10, zote Mungu atoe. Haleluya.
Amen.
Na nimesema hiyo kazi inaanzia kutoka leo.
Leo.
Na nikasema kuna watu utaanza kuona kwa Jehova. Haleluya.
Amen.
Waliofugwa ni wagonjwa arthritis, ni wagonjwa pressure, sukari nini, na wakaribu kukufa, gaide kurekia ngimakue. Kuna watu hawatakufa kutoka leo. Haleluya.
Amen.
Watakuja na watapona sababu ya Mungu. Nimesema hivyo sababu kuna wachungaji mimi najua, nimeipatana na wao nikasikia habari zao. Unakuta mchungaji ako na uwezo wa kufanya deliverance watu wapone, akuachilia roho watu wasaidike, nchi saidike, lakini anafanya kwa uoga, ni sababu ripoti itapeleka.
Itapelekwa.
Hata anasema ni kama mimi hapa, mimi penye nahubiri. Ukijaribu kunizima ni vibaya sana. Ndio huo mimi penye naongeaga ni hivyo. Imagine kukuja pastor hapa akunipimia venye naongea, ati kila nikimaliza sermon ananiita ofisi ama bishop fulani. Oh! Hey. Ndugetie kuelewa si kama tikorekanira. Washirika watoroka church, pepo ndizo zinaenda. Nini wakati tunasikia tukisema pepo shindwe, hatuitaki watu pepo shindwe, tunaitaka hiyo maroho ya kuvaa vibaya iko ndani ya watu, kunywa pombe, masigara, ukahaba. Hiyo ndio huwa tunakemea, tukemeagi watu sisi. Tunakemea roho mbaya.
Roho baya.
Na ulioteleze hiyo maroho yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukimalizia hivyo ndivyo maandiko inasema ati kuna watu wanaweza hubiri, wanaweza kufanya kazi ya Jehova, wanaweza fanya deliverance, wanaweza ongea ukweli, wanaweza kemea dhambi, lakini zile madhabahu, zile mamwafuli imewafunika ama kama zenye zimewafunika haziwakubali sana. Unajua nilisikia mchungaji mwingine akisema kuna kazi ya Yesu na yetu. Na akasema wakati wa Lazaro waliwaambia wafanye kazi yote, Yesu akaachwa kazi ya kufufua. Alikuwa anafufua sababu ni yeye ako duniani. That time he was physically in the world. Na alikuwa hapo. Na saa hii pia nyinyi kuna kazi hamwezi fanya nikiwa. Kuna kazi siwezi fanya pia wengine hapa mfanye sababu hamjafika hiyo leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na siwezi taka kuumiza roho zenu. Jesus was physically in the world. Lakini aliondoka. Akaenda mkono wa kulia wa Baba. Na ngoja nikwambie Yesu hakuna wakati anakufa tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Na pia hakuna wakati anazaliwa tena. Muthuri kile muthuri munene muno hari ari. Hazaliwi tena na hakufi tena. Alipozaliwa ndani yako kupitia wokovu, mulinde, umushikilie na umuhifadhi vyema.
Amen.
Ni wa mwapo ye ko ndurakiuraga ri. Akiri mwega thĩinĩ waku.
Mm.
Najua hii tukianza kusema kwa msalabani au kaburini ako nini hoya ndio sababu tunakuwa na mabomu. Tunakuwa na mashida. Hoe akiri mtharaba-inĩ. Tuko unajua mtharaba-inĩ. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu ako msalabani duniani wakati huu tunaweza kuwa kwa shida. Mimi wakati kunasemekana kwa msalabani au kaburini sijui nini, hapa ndio kuna fanyika miujiza mikubwa. Why? Jesus is right on the right hand of his Father.
Amen. Amen.
Na nimesema hivyo sababu wengine wanasema hivyo, wanasema unajua kazi ya kufufua ni ya Yesu, kazi ya kufufua. Ngoja nikwambie, kanisa ya Roho iko na kazi nyingi sana. Kuombea watu wapone, na wenye shetani anaipanga kiholela wanarudishwa uhai. Alitoa naye mtomo. Tulikuwa naye padri wakati sawa siku moja. Uliendaga? Tulikuwa naye kule. Unaweza sasa kwenda nao kule pande ile ya Gatundu South. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka niwaambie hiyo ni kazi ya watu wa Jehova.
Wa Jehova.
Na hiyo mitihani haikujagi mara nyingi, haikujagi mara nyingi. Lakini ngoja nikwambie. Unajua siku moja mtapewa makanisa ya kina yenu hapa. Duniani inaweza kuwa unaweza kukuta mkononi. Uambiwe na Mungu uende ufanye hiyo kitu. Afadhali uende ufanye sababu Mungu ataachana na wewe ufanye hivyo. Aya, wewe unaweza dhani Jehova alienda kujisifu hapo na kujiinua inua. Lakini Mungu hunena. Afadhali utii mitihani nyingine ikuondokee maisha.
Kuliko kuanza kuambiwa sijui tena. Wewe niguo, haleluya. Wote ambao waliwekwa uoga wasihubiriki habari njema, haleluya.
Amen. Amen.
Wakienda kuhubiri na wakienda kuongea venye kunafaa wanazimazimwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wengine pia wakaambiwa muende mkisema na msiogope. Na msiogope. Nasema hivi, Kizito yeyote ama dunia hii ama Kenya, yeyote aliamua kuharibu injili ni sababu anasapotiwa mahali. Hiyo roho ikufe in the name of Jesus.
Amen.
Ikufe katika jina la Yesu. Injili itaendelea Kenya, ulimwengu na pande zote. There is God in heaven. Turela zingine zimebeba watu zikielekeza kwa shetani. Ni vibaya sana. Watu wengi ni vibaya sana. Na kama Mungu anasema ameita wengi wachache ndio wateule, wachache sio watu milioni 1, ni billions and billions of people.
Mm.
Lazima watolewe penye wako wakuje kwa ufalme. Basi wakazitoa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa. Na ndio sababu unaona kama mzee wako, nyinyi kama wamama, unaona mzee wako hata hatabu yake kuna uogopa.
Mm.
Kuna wazee wengine ni Sunday, yani anaamkia kibarua kabisa,
Kama kawaida.
ama unamwacha kwa nyumba akiwa amelala adaramaka
Mm.
kana ni mafia aheirwo kwao mafia maingĩ na mũcene ũtaramũteithia kanitha ĩrutagwo wana ĩ ũyũ ũkorwo ũguo nĩ wana gũthiĩ nĩ wana hata ũndũ mũgima mũno.
Mm.
Ĩni, kuna wazee mnaachaka kwa nyumba, na mimi naomba kutoka leo wafunguliwe kabisa.
Nchi.
Hao wazee sio wazetani.
Mm.
Na haijalishi alirogwa aje, haijalishi nini kirushwa kwake, haijalishi ile mafedha. Unajua kuna mzee mwenye unaona Asadi anaamkia kazi tu yenye alifanya kutoka Monday hadi sasa. Kama hakupata kitu sasa Monday to Saturday, Saturday ndio atapata. Unajua Saturday ndio kanaifaga.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Unakuta mzee wewe kama mama unahitaji aje church, lakini amefungwa kabisa. Hizo kamba zikatike in Jesus name.
Amen.
Hiyo minyororo ikatike in the name of hiyo minyororo ya kufunga wazee, hiyo minyororo ya kufunga mama wengine, watoto wetu manyumbani, itome na yagamie mpaka ya wanaume yetu.
Jesus.
Itome kabisa. Tunadai watu kanisani in the name of wakuje wasikie Mungu na wajue ni kweli Mungu anaweza yote.
Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hey! Kwa hiyo usisubirie na mzee wako tena, ako njiani akuja church.
Amen.
Mungu atamfungua na atamnenea yeye mwenyewe.
Amen. Amen.
Basi wakazitoa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata wale wengine. Umuthi huyu kuna watu mpaka wale wanaharibiki eji hiyo roho siitome in Jesus name, siangamie katika jina la Yesu.
Mm. Mm. Mm.
Na kutokana tumetangaza wale watu wanaangalia wengine wapite chaji kama hii ndio wapeleke mshene. Hiyo roho tumeivuja, tumeiangamiza in the name of hiyo roho ya kimajini, ya kidevosi, ya kichai na kiuganga ikose nguvu hapa Kenya, ikose nguvu hapa Mwihoko in the name of watu wafunguliwe, watu waje church na waabudu Mungu katika roho na kweli, na siku moja wafike mbinguni.
Jesus. Jesus. Na kweli.
Najua kuna watu wenu wako mahali, kuna watu wamezaliwa pamoja na wao, kuna ukoo wenu mpaka wa leo wamejishikilia kwa ukuhani usiofaa, kwa mafedha yasiyofaa.
Mm.
Kwa Jehova kuna mafedha kenye kiko, ni lazima mtu ang'ang'ane kuzipata. Haleluya. Kumbuka wakati wa Jona lazima tung'ang'ane, na wanaong'ang'ana hujitwalia mambo cha nguvu.
Amen. Ng'ang'ana.
Simama juu mahali huko na uangalie hapo unaishi nyumbani kwako, uangalie mzee wako, bibi yako, watoto hapo neighbor, uone kama kumeimwagwa mafedha, uone venye watu hujibehave na pia wanaenda church, uone venye watu wana behave katika mambo ya Mungu, katika mambo ya kiboma, katika mavalio yao, uone ni pombe gani na kunyoga na hapo kwenu, ni watu wangapi unaonaga wakiwa walevi, au wote ni pesa walipewa.
Amen.
Go before the Lord now, na ukanzo hiyo maibada yote imeinuliwa, hata kama imeinuliwa miaka ngapi. Haleluya.
Amen.
Yesu alipotokea kaburini, kukafanywa shauri, pesa ikapeanwa, na ndiposa injili iharibike. Haitaharibika tena tukiona. Mimi nimekuwa nikizunguka hapa Kenya, makaunti fulani, hapa Mwihoko, na nia moja tu, injili isimame, sababu ndio iko na jawabu ya maisha ya wengi.
Amen.
Enda mbele ya Jehova, na ninataka uombe ukiangalia kwako kwenu vizuri, ndiposa uone ni kweli kwenu kunahitaji kanisa iliyo na kweli na roho, kunahitaji watu wasimame vyema, kunahitaji wokovu, watu waache kukufa bila kuokoka. Watu wa Mungu, watu wakifa bila kuokoka ni hatia kubwa sana, sababu kuna moto na kuna shida.
Mm.
Kama kuna watu hawajaokoka na kuna roho inawakimbizanga ya kifo, pia hiyo roho vunje kabisa. Hawakufi haraka in the name of Jesus.
Amen. In Jesus'
Uongee na mdomo wako, hawakufi haraka. Wenye wanakunywa pombe wasikufe. Siku moja ndio waokoke. Juu Mungu amesema ametumana, ndio hiyo roho ya miaka mingi iliyotumwa hadi wale inaharibiki injili. Tumetumwa jioni ya leo na revival ya leo, hiyo roho tuivunjavunja tuifikishe mwisho. Watu wenu, watoto wako, boma yako, mzee wako, hiyo roho anakuwaga nayo nguvu kama ya Firauni, kuna Mungu anaweza ifanya nyororo.
Amen.
Kumwacha kwa nyumba sio Jehova. Ufalme wa Mungu ni wetu, mabwana zetu, watoto wetu, kazini zetu, everybody should go to heaven. It is the work of the church to make sure everything goes well. Kabla Yesu arudi, sababu wakati tarumbeta itapulizwa hakutakuwa na kuhubiriwa tena na hakutakuwa na go before the Lord now. Rima shekere bozaya. Rama shekere bozika Jehova. Mungu, mapesa ikapeanwa Mungu. Mafedha ikapeanwa Jehova kwa maaskari. Wakaamua kazi yao ni kuzunguka dunia mzima na ulimwengu, wakisema Yesu hakukufa ati kuiba ameibiwa, ati wamekuja usiku wanafunzi wakamuiba akiwa kaburini, wakaenda naye jua jile, hata wakati maskari wamelala. Angalia, huo ni ufalme, angalia, huo ni maroho. Mpaka wa leo inasumbua nchi, inasumbua Kenya, inasumbua ulimwengu, inasumbua maeneo, inasumbua society. Watu wanakosa kuokoka, watu wanakosa kuwa na maisha mazuri. Ni sababu ya maroho hiyo tumeikataa.
Lord, in the name of Jesus.
Wewe Saitani, wewe
Almighty God, our Heavenly Father, in the name of Jesus.
Rabashakara maganda, ishi na Jehova, niwe ulinzi wa Bwana, ndiposa wengi wawe free maishani, wengi wakujue Jehova, ni wengi wamefungwa na hiyo minyororo na hiyo maroho ambao ndio haya mafedha isiyofaa Jehova.
Ramamazaka kontarabozaka kontarabozaka. Kill master, kill Lord, our Lord, in the name of Jesus. Almighty God, kill master, our Lord, in the name of Jesus.
Wewe Mungu unaweza kupeana mapesa na unapeanaga mapesa ya kibaraka Jehova, na unapeanaga mapesa ya ushindi.
Ramamazaka.
Angalia warogi ni wengi na watu wanaenda tu kwa makanisa fulani Jehova, wachai ni wengi na marabosi ni wengi, wakunywaji pombe mpaka plot zingine Jehova, hapa Kenya na kwingine, kuanga zimewekwa hapa Jehova, ya pombe inaua watu hapa duniani tu wapate pesa na wanaharibu watoto wa wenyewe. Hiyo barua hapa mweko na dunia na hapa Kenya, Jehova tumeikataa kabisa. Rima shekere bozaya.
Ramamazaka kontarabozaka.
Uri baganda rima shekere bozaya. Rima zekere boza kandara bagandu. Rima zekere boza kandara ba. Rima zekere boza kandara baganda. Uri bashekere bozaya. Wewe ni Mungu mkubwa Jehova. Oh, matendo yako ni ya ajabu. Oh, unaweza yote Bwana. Rima shekere bozaya. Kumbuka wazee wamefungwa na hiyo mapesa isiyo mazuri. Kumbuka mama Jehova. Oh, kumbuka wananchi wetu Bwana.
Gũtirĩ Ngai ũngĩ wĩna power nene gũkĩra we Ngai ũtũũre igũrũ.
Oh, kumbuka jamii. Kumbuka sasa Jehova njia nchi yetu ya Kenya na ulimwengu.
Gũtirĩ Ngai ũngĩ wĩna kĩhooto nene gũkĩra.
Wote wamefungwa na minyororo na mapesa isiyo Jehova. Hiyo yote maroho kutoka siku ya leo. Zote katika mwisho. Ikaangamie Jehova mapesa isiyo. Uri maganda. Kuna watu wanakunywa kama pombe na masigara na ugamba. Na watu wako ndani ya makanisa chini ya mikono na malikoni mwa wachungaji wasiovaa na makuhani wasiovaa. Jioni ya leo Jehova, hiyo maroho ikanzo, hiyo maroho iangamiza, hiyo maroho iharibu. Wewe shetani wewe roho askari. Nimekukanya jioni ya leo. Shetani, nimekuharibu. Nimekuangamiza. Wewe shetani wewe. Hauna nguvu tena hapa Kenya. Hauna nguvu tena hapa ulimwenguni.
Baba Mungu wetu,
Hauna nguvu tena katika makanisa. Rima shekere bozaya. Wewe roho wewe. Wewe roho wewe. Unaangalia watu wakija chacha. Ndio upelekee makuhani habari. Makuhani wasio saboti Jehova. Ambao wanaamini hapo mpaka wale sio atako kaburini. Hadi hajaibuka Jehova. Hiyo maroho tunaikanzo. Hiyo maroho tunaiharibu. Hiyo maroho tunaiangamiza. Wewe shetani wewe. Wewe mchawi wewe na mdeboshi kwa wewe. Chukua virago vyako. Hapa moyo chukua virago. Wewe shetani wewe. Wewe devoziba. Wewe mganga. Wewe mchawi. Wewe. Wewe sosora wewe. Achukua virago. Ondoka Mwihoko. Ondoka Mwihoko, ondoka Kenya. Ondoka Mombasa, ondoka Nairobi. Ondoka Kiambu County, ondoka Kiamari. Ondoka, ondoka, ondoka mchawi. Wewe mganga unapigaga injili. Kule Kang'o ondoka, kule Meru ondoka. Ah, kule Kang'ani ondoka mganga. Wewe mchawi. Wewe devoziba, wewe mrogi.
Katika laina.
Mashakarabagana Kenya mzima, everywhere, kule Kaini, kule Manguro, kule Naivasha, kule Akoe, yote roho yote ufalme isiyotii Jehova, isiyoheshimu Mungu, tunaikaza, tunaiharibu, naiangamiza leo wote. Ufalme ulishika watu wengi mateka, ukawadanganya kupitia mafedha na mali zingine, ndio wasikilie Yesu Kristo ni Bwana, wasikuelewe Bwana. Waamini ya kwamba hujavuka Jehova, wanakufa na mashida, wanakufa na maroho, wanakufa na magonjwa mabaya, ungeponya Yesu. Ni kama kule Yesu tunaamini ndani yako na ndani ya Mungu na Roho ya kwamba waponya, ni ya kwamba ndani ya Mungu kuna uponyaji. Kasema kitabu ya Mathayo pale kwenye mstari wa kwanza, ukawaita wale wanafunzi 12, Jehova ukawapa nguvu, uwezo na mamlaka ya kudumu na maroho na ufalme na madhaifu yote Jehova. Hata na wale pepo wachafu Jehova Jire, naomba jioni ya leo ukaonekane. Kupitia revival siku ya leo ukaonekane. Ili shina Jehova, Uri baganda, uri mazikari babu, ili shina lako Jehova, nalikabidhi mikononi mwako Bwana. Kumbuka ni lako Jehova, zidi kulishikilia, zidi kuliongoza, zidi kulipa nguvu. Umekuwa ukisema litapanuka zaidi, litazidi kuendelea. Jehova nakushukuru na kuinua, nasema wastahili Bwana. Umesema utaleta matajiri, utaleta matajiri wa fedha, tajiri wa mali. Nakushukuru Jehova, sababu wewe ndiye mwenye fedha na ndiye mwenye walio na fedha. Hata yenye niko nao bazidi kuwabariki na kuinua na kuwatendea wao wakuu Jehova, sababu wewe ni wamekuwa watiifu Jehova na wamekuwa wanyenyekevu, ukawainue Jehova na ukawalipe, sababu wewe ni Jehova. Tumekaribisha matajiri Aribaganda, magari tumekuwa tuka nje ni furaha yetu. Tunataka furaha ndani ya kanisa la nguvu tele. Bariki watu na maploti sasa, bariki watu na maisha mazuri. Rima zeke bozaya miaka tatu na nzuri ya shukrani ya kwamba tumekuona Jehova, tulikuwa juzi kusema ni asante. Oh my Lord, kule pale na Nora tulikuwa kusema ni asante Jehova, kwa maana umetenda na umekuwa mwaminifu. Naomba ubariki watu sana, wainue unapoleta wengine walio na mali na utajiri ndani yao. Jehova, tutawaheshimu, tutawashika vyema kama venye tumekuwa tukishika tulio na wao. Jehova, tutaheshimu tajiri wa watu. Jehova, tutaheshimu maisha na baba za watu, tutanyenyekea sababu wewe ni Mungu. Naomba uzidi kutekeleza hayo. Juu wewe ni Jehova. Nimekuahidia kukutii na kukuheshimu na kunyenyekea zaidi ya hapo. Nimekuahidia kukujengea shina kubwa ambalo litaishi upande wa pili hapa Kenya. Juu wewe ni Jehova, juu wewe ni mwema. Rima zakarabaganda. I want a million sita Mungu, a milioni 6. Haya center. Ria shikiri bubu. Ni wewe kuinue Jehova, maka ukaonekana. Hey, waweza, amba waweza, mawawiza Mwokozi, waweza mambo yote, ewe mwamini. Waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, ewe mwamini. Watosha, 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 watosha Mwokozi, watosha mambo yote, ewe mwamini. Wainua, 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 wainua Mwokozi, wainua watu wako, ewe mwamini. Waponya, Wafungua, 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 wafungua Mwokozi, wafungua watu wa
Mm.
Jehova, twasema ni asante sababu ya kutunenea neno lako siku ya leo,
Oh yes. Mm.
Amen.
ama kutunenea kupitia neno lako siku ya leo Jehova.
Oh yes.
Niandae ili Bible ndio tusikie hiyo tumesikia Jehova, sababu mifupa mikavu ilibidi itabiriwe ndio irudi hai na iwe kitu cha maana tena Mwokozi.
Mm. Mm. Oh yes.
Hallelujah.
Tunakushukuru sababu umetutabiria,
Oh yes.
Hallelujah.
umetuongelesha kuhusu nchi yetu ya Kenya, kuhusu maisha yetu, kuhusu kanisa na kuhusu mahali maeneo tunakaa maishani.
Oh yes. Mm. Oh yes. Mm. Oh yes.
Hallelujah.
Gari ya mbinguni iko na motoni huko Jehova, na walio dunia hii tuko kuna watu ambao wanaelekea jehanamu na hakuna lingine.
Mm. Oh yes.
Hata kwamba kanisa isiposimama na isipoomba Jehova, unakuta ya kwamba watu wanaanguka moja kwa mwingine wakielekea jehanamu.
Mm. Oh yes.
Jehova, kama kanisa la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, tuko hapa na Revival tukisema tumekataa kabisa
Mm.
Tumekataa.
watu kuingia katika mlango wa shetani tena.
Oh yes.
Wamekuwa wakiingia kupitia roho ya pombe, roho ya sigara, roho ya umalaya, roho ya kuvaa vibaya na roho ya kutukana na kukasirika na mambo mengine kama yale Jehova.
Mm. Oh yes. Mm.
Hata mara wengine wadui Jehova.
Mm.
Wengine wasipate watu wa kuambia wanafanya vibaya.
Mm.
Hili jioni leo kama shina la Emmanuel.
Oh yes.
Watangaza hii sababu wewe ni Mungu.
Mm.
Watu walio mikononi mwa makuhani venye umesema, makuhani wasiofaa, chini ya wazee wasiofaa na maaskari wasiofaa.
Mm. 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 Oh yes.
Ukawafungue Jehova.
In Jesus' name.
Hallelujah.
Jehova, nimekutana na watu wengi hii dunia wakiwa na huduma ndani yao, wakiwa na kazi yako ndani yao, lakini wanasema mahali wako hakubalisha wao kutumika Jehova.
Oh yes. Mm. Oh yes. Mm.
Jehova, ni ngumu sana kubadilisha dini ya mtu.
Oh yes.
Ni ngumu sana kubadilisha dini ya mtu.
Mm.
Yesu Kristo wewe mwenyewe hukuweza.
Oh yes.
Maandiko inasema ya kwamba uliambia Petro, utajenga kanisa juu yake yenye kama haitatikisika.
Mm. Mm. Oh yes.
Haukushughulika na zingine na zilikuweko zikiendelea, ukamwambia Petro, I will build a church over you which will never be shaken.
Mm. Mm. Oh yes.
That means kuna kanisa zinatikizikanga, kuna kanisa haziendagi mahali na unasielewa Bwana.
Mm. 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 Oh yes.
Kamwambia Petro, umemwapia ama umekula agano na yeye, ni ya kwamba kuna kanisa utaanzia juu yake
Mm.
Amen.
Oh yes.
yenye kamwe Jehova itatikizika.
Mm.
Naomba ya kwamba kumbuka kanisa sio horo hii, kanisa ni roho za watu wako Jehova.
Oh yes.
Amen.
Mm.
Naomba kutoka siku ya leo hapa Mwihoko, wewe kwa wodi yote Jehova, sababu imebeba pale 160, imebeba Kizito, imebeba Estrak, imebeba kwa jeshi, imebeba kule kunaitwa Mwetiriria, imebeba huku Kiranimo, imebeba Dagamato, imebeba kule kote Jehova, kwamba kunaitanishwa Bakiriri Jehova na kwingine.
Mm. Oh yes. Mm. Oh yes. Oh yes. Mm. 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 Oh yes. Mm. Oh yes.
Kwanza Kiriri kumbuka Bwana.
Mm.
Pale ile akili kuna university Jehova jine.
Mm.
Ile akili inajulikana jambo moja tu Bwana. Na mambo sio mazuri Jehova.
Mm. Mm.
Kupitia watoto wetu ambao walirushiwa roho ya kupata wenye wanataka na kuishi maisha wanaotaka.
Mm. Mm.
Hata wazazi wengine wajuagi wenye watoto wao wanaishi Jehova.
Oh yes.
Ili ukienda Kiriri kama sasa hivi Bwana, tunatazama kama wachungaji na watu wengine wenye wasichana wa pale wakati mwingine wanavaa vibaya.
Mm.
Hiyo roho ya pale university hiyo Jehova.
Oh yes.
Hiyo roho nimeikataa.
In Jesus' name.
Tumekataa katika jina la Yesu.
Watoto wetu wa university sio tu hapa Kiriri Jehova, kote Bwana tuwatakasia baraka, tuwatakasia ushindi.
Oh yes. Mm. Oh yes. Mm. Oh yes.
Jehova Jireh kamwambia Musa, utamtumia hata kama hajasoma.
Mm. Oh yes.
Tunajua Jehova Jireh kuna roho inakimbizanaga na watu wakati wameamua kusoma, wanaenda wakimwacha Mungu pole pole na wakimwacha nyuma Jehova, mpaka ukafika mahali ukamwambia Musa, natumia mtu hata kama hajasoma.
Yes. Mm. Mm. Oh yes.
Jehova Jireh, watoto wetu watasoma, watoto wetu watanawiri, lakini yote roho yote ufalme ya mavazi mabaya ya kupenda wazee wao wenyewe na ni watoto wadogo hapa Kiriri, Kenya na kwingine.
Oh yes. Mm. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Mm.
Tumekataa hiyo roho.
In Jesus' name.
Tumekataa.
Tumeikataa Jehova.
In Jesus' name.
Tumekataa.
Tumeiharibu.
Oh yes.
Tumeiangamiza.
Oh yes.
Our universities tumezizingira.
Mm.
University hapa Kenya ni mengi. Tuna hapa Kiriri, tuna KU, tuna JK, tuna JK, tuna JKUAT Jehova.
Oh yes. Mm. Mm.
Ni nyingi hapa Kenya.
Mm.
Rima Shakara Baganda. Twazingira kule Nairobi University.
Oh yes.
Kona zote Jehova Jireh.
Mm.
Wakujua wakuelewe zaidi ya kusoma Jehova. Wajue masomo bila Mungu ni bure.
Oh yes.
Masomo bila Yesu ni bure.
Mm. Oh yes.
Ya mwisho ni jehanamu.
Mm.
Jehova hata mtu ya mrembo namna gani na asome namna gani, ana utajiri na magari na mashamba na yote mambo ina gani ya duniani, bila wewe ni bure.
Mm. Oh yes. Oh yes. Yes.
Hiyo roho ya ubure Kenya tumeikataa.
In Jesus' name.
Hiyo roho tumeikataa. Hiyo roho ya ubure, hiyo roho ya ubure Jehova tumeikataa kabisa.
In Jesus' name. Oh yes. Oh yes. Mm.
Nchi yetu kama imeharibika, imeharibika sababu ya masomo.
Mm. Oh yes.
Tumekataa hiyo Jehova.
Tumekataa.
Tumetakasa watu wamesoma, watakuwa pia na wewe ndani yao.
Mm.
Watakuogopa, watakuheshimu. Mtu akifanya kazi kwa ofisi fulani, kama anakuogopa atafanya kama anakuogopa.
Oh yes.
Hata iba hata kuwa corrupt Jehova. Mara imekuwa mengi Kenya na mabaya sababu watu kuwa wamesoma, but they are corrupt, hawajaokoka, hawakuogopi, hawajakiri dhambi zao.
Oh yes. Mm. Oh yes.
Hiyo roho tumeikataa.
In Jesus'
Kwenye kote pesa imeipeanwa, pesa haifai. Ati mtu anaenda kwa duka na ni mama ananunua nguo ambaye ni fupi, inaonyesha mpaka uchi yake. Hiyo roho mbaya Kenya, Jehova tumeikataa kwa maofisi ya serikali, kwa mashule, kwa makanisa.
In Jesus' name. Oh yes.
Hey!
In Jesus' name.
Ngai wa mature twĩ na ruo atungatĩri mena mana roho Ngai.
Oh yes. Mm.
Andũ nĩmaingĩririo kwa ngoma mũno, angĩ nĩ kĩrĩa maraheo kuo.
Oh yes.
Mokoraga mũndũ atĩrĩrĩ, Ngai he kĩndũ agĩraga handũ ĩ, kĩu nĩkĩo kĩmũtũrĩtie harĩa, ndatũrĩtio nĩwe Ngai.
Oh yes.
Atĩ kĩngĩerwo nake ndarĩ ho rĩngĩ baba. Na mateng'eraga mũno Mwathani, na ti ũru gũteithio, ti ũru kũrũgamwo na andũ marũgamwo nao na mateithio. Jehova na mekĩrĩrwo Ngai. No nĩ atĩrĩrĩ Mwathani, maũndũ mangĩ nĩ magatũma andũ mahĩe. Twaria kĩrathimo, twaria breakthrough, twaria gũkwĩhoka, twaria gũkwĩrĩgĩrĩra, twaria andũ maikare thĩinĩ waku.
Lord.
Maandĩko mekuo Petero arĩ mũico wamũkora ndwamũthaithire, wamwĩrire na merikabu ĩrĩa tigĩtie ĩrĩa ngũnengere, na nĩ wacokire kuma ũtonga.
Nĩguo. Nĩma.
Andũ angĩ nĩ maigĩrĩire kũgũtara Ngai, makĩigĩrĩra kũgũtara nginya makanitha-inĩ. Angĩ matirutaga wĩra, matiendaga kũgeria ũndũ, matoko makoragwo marorete kanitha igũrũ. Baba mwega mateithie na ĩrũgame nao, maikara kamwana kau tina nani cia kũrorwo rĩ, makauma makora nĩgetha mathiĩ kũrĩa marigwo ta mangĩoya indo cia burĩ. Ngai wa matu-inĩ ũgĩkora Petero ũkĩmwĩra nĩ ũtigĩtie nĩyo ũkwenda. Ngai wa matu-inĩ ndũreke mamenye ũrathima kĩrĩa kĩnini mũndũ enakĩo.
Oh yes.
Ngai wa matu-inĩ, kanitha kwĩgwo kwĩna mũndũ ũkoragwo na roho ũcio wa kwa ngoma, roho ũcio wa ũrĩa tũtikire Jesũ nĩ ariũka. Jehova roho ũcio ndaũkania, Baba ndaũingata.
Thĩinĩ wa rĩtwa Thĩinĩ wa rĩtwa.
Rĩu nginya Emmanuel he mũndũ ũkoragwo athimĩrĩte, ndagũteithio ndagakorwo na njĩra ĩno atĩ ndigũtũra niĩ kwa Ngai, kanitha ĩyo ti njega ndigũthoma, baba gũtũ tũtikoragwo na mbeca cia bure ithuĩ tũtirĩ baba. No mũhaka tung'ang'ane, lazima tung'ang'ane Jehova tukufanyie kazi.
Oh yes. Mm.
Angalia wokovu na uko nje Bwana, sababu ya kutotii wewe na kutokuheshimu mashida imekuwa mengi.
Oh yes.
Mpaka wenye hawajaokoka hawatamani wokovu. Kutoka siku ya leo Jehova, yote pesa ilipeanwa baya, tumeikanza kutoka leo.
In Jesus'
Tumeikanza kutoka leo. Jehova, nimeisikia hapa mtu akisema alikuwa na church nyingine, lakini akasikia roho imemwambia akuje hapa. Sababu roho unaweza kuvuta mtu wako, anaenda kupotea, unazuia apotee Jehova. Kutoka siku ya leo kuna wengi unaongeleshaga mwoko na kwingine na Kenya hii waondoke kwenye wako, kwenye wasaidikaji, kwenye hadi kwenye ambapo wataki uzimani wa milele. Mama, hiyo maroho iongoze sasa. Hiyo maroho iongoze, uiongoze katika shida zisizo na kweli na roho.
Oh yes. Oh yes.
Jue wewe ni Jehova. Sasa hapa Emmanuel, Bwana ukainue na uzidi kutenda mambo mema.
Mm. Oh yes.
Maandiko inasema ule mama alikuwa anavuja damu miaka 12 ndani ya watu wengi alikubalika. Toba pia kukubalika kama jina la Emmanuel, toba hukubalika zaidi.
Oh yes.
Tuko ready kukuhudumia, tuko ready kukufanyia kazi, tuko ready kukufurahisha, tuko ready kuchoka sababu ya kazi yako.
Oh yes. Oh yes.
Tuko ready kuongelesha mioyo ya watu vizuri. Tuko ready kukuendea, tuko ready kuangalia yenye anafaa kuangaliwa. Tuko ready Jehova, tuko ready. We are very much ready.
Hallelujah.
Tuko ready kuishi na matajiri. Jehova, tuko ready kuishi na wao. Tuko ready kuishi na watu wako na magari. Tuko ready kuishi wako na watu wako na maploti yao. Tuko ready kuishi na watu wamesoma. Tuko ready kuishi na watu wa level zote. Tuko ready Jehova, tuko ready, tuko ready Bwana. Ukamwambia Yeremia, ulimjua kwa tumbo la mama yake.
Oh yes.
Huko ndiko ulimteulia Bwana. Musa ukamwambia utamtumia venye yako. Jehova, tuko ready kuhost watu wote hapa.
Oh yes.
Tuko ready kuhost watu wote hapa. Tuko ready kupea kila mtu heshima yake.
Oh yes.
Tuko ready Jehova. We are very much ready. Israel nimefanya masemina, Israel nimefanya mikutano, nimefanya revival, Nimefanya mambo yote. Na itazidi kufanya yote, utaniongelesha Bwana.
Amen.
Lazima pesa yote ilipeanwa wabaya. Sasa wote walipewa, sasa hawapewi tena. Watakapokuja hapa watafunzwa jinsi ya kujitafutia, jinsi ya kusimama vyema na jinsi ya mtu kutotegemea binadamu, ategemee Mungu akiwa hai na akiwa ulimwenguni.
Amen.
Rima shaka. Mimi sijui ukiwa hapo umekuwa ukitegemea nini maishani. Sijui umekuwa ukija katika hii shina ukitegemea nini. Sijui mawazo yako imekuwa katika, sijui wewe umekuwa na msimamo gani mpaka hapo tumefika. Ningetaka uende mbele ya Mungu tukimalizia, ujiangalie wewe mwenyewe umekuwa na mawazo aina gani toka ukuje ndani ya nyumba ya Mungu. Umekuwa na mawazo aina gani katika boma yako, katika nchi yetu yako? Umekuwa na mawazo aina gani? Unawaza watu namna gani? Wewe unawaza aje? Wewe unafikiri kufika wapi ndani ya wokovu? Hebu ambia Mungu jambo. Hebu ambia Mungu jambo. Mwambie tu Mungu akusaidie. Oi Rama shakara baganda. Rima zekeribo zakanda baganda. Nimekuja nikiona ama nimekuwa nikiona watu wanakuja katika hili shina. Unakuta pengine mtu haelewi tunaenda wapi. There is hell somewhere and there is heaven somewhere. Na Mungu akasema nimeita wengi wachache ndio wateule. Hii church inakuja kuletwa watu. Sijui tumekuwa naye hapa uko namna gani maishani mwako, sijui umekuwa ukija hapa na lengo gani. Sijui kama umekuwa ukija hapa na lengo yako, pengine hii mambo isipotimia. Mimi nilikuwa wakati niliadvise mama fulani penye atafanya na maji ya kwake tu. Chemshe maji awapea kunywe apone homa, alikuwa na homa kali kiasi. Alipopona hakurudi church. Alikaa nyumbani akangojea aendelee sababu alikuwa mgonjwa sana. Ndio pengine akapewe masadaka kama mapesa na washirika. Na ni homa alikuwa amegojeka. Huyo mama hakuenda mbali, spiritually alishanga na yake ikasahaulika na anazunguka tu sasa. Hata hakuangaliwa ndio sababu hakufuata kanisa. Nataka niwaambie watu wa Mungu, kuna kuangaliwa kuzuri kama kuangaliwa na Mungu. Petro alipoangaliwa na Mungu maisha ilibadilika. Alipoangaliwa na Yesu mambo ilibadilika. Kama shakara baganda rashakanda baganda gai. Rongozi karobo zakandere bashakandara baganda muhadhani. Oi Jehovah relation tiribo zikandara bagande. Oi master relation tiribo zakandara bagande. Rima shekerebo zakandara bashakandara ba. Oi riba zekariba zakandere bazo. Kama shakerebo zikandara bashekendere bozaya. Rima zekarima zakaribo zikandara bagando. Rima zekariba zikondorobo shikandaraba. Rima zekarima zikorobo zikendre bagande. Rima zakorodo zikarodo zakandara bagando. Rima zekariba zokorobo zikandara baganda. Rima zekariba zakaraba shikaraba. Rima zekerebo zakandara bagando. Hoy relation tirido zikanda shikondoriba. Rima zekeredo zikandara bashekendrobo zika. Rama shakaraba zakendrebo. Rima zakaraba zikendrebo zakandaraba. Rima zakaraba zikandaraba zikendrebo. Rima zakaraba zikaraba zakandaraba. Rama shakarabu zikarabuzaya. Oi master relation tirido zikandara baganda.
Ũtugi waku Jehova nĩũkuonekana Jehova Ngai, nĩũkuonekana Jehova Ngai mũigua tha. Ũyũ Mwathani Jehova Mwathani reke ũyũ Jehova Mwathani Jehova arĩa Jehova Mwathani nĩũkuonekana mwana waku Jehova ndũrĩ wamatiganĩria Jehova Ngai, ndũrĩ wamatiganĩria Jehova Ngai, ndũrĩ wamatiganĩria Jehova Ngai, ũtwaranaga nao Jehova Mwathani, ũtwaranaga nao Jehova Jehova Mwathani Jehova, ũyũ Mwathani Jehova Mwathani nĩakahoteka gwathĩka Jehova,
Rama shakaraba zikarabu. Rima zakaraba zakandaraba. Rima zikarima zakaraba shikaraba. Rama shakaraba zikarabu. Rima zakarabu zikarabu zakandaraba.
Jehova tũtwaranaga Jehova tũtwaranaga Jehova
Oh, Master Jehovah relation tirido zika.
tũtwaranaga Jehova namo na gũtirĩ hĩndĩ Jehova Mwathani ũkahota gũtirĩ hĩndĩ Jehova Mwathani ũkahota Jehova tondũ
Oh, Master Jehovah relation tirido. Rima zakarima zikandaraba. Rimia zakarimia zakendrebozia.
oh Jehova ikia kando oh Jehova
Kama shakaraba zikaraba.
ikia kando oh Jehova ikia kando ikia kando oh nice Jehova, hallelujah. Oh Jehova.
Rama shakaraba zikandaraba. Rama shakaraba zikandaraba shakanda.
Oneke
Rima zakarabu zikaraba zakanda.
woi Mwathani woi Mwathani ndakũhoya Jehova Mwathani gwĩtigana harĩ ũrĩ tondũ atwe Mwathani Jehova we Jehova Mwathani Jehova wĩ Ngai wĩ hinya, we Jehova Mwathani Ngai ũtahotagwo, we Jehova Mwathani Ngai Jehova Mwathani wĩ hinya mũingĩ mũthenya wa ita Jehova o ta ũrĩa Jehova Mwathani Jehova atwe Mwathani Jehova Mwathani wahotanĩire Jehova ndungata ciaku Zedekia Meshaki Jehova na Abednego.
Rima zakaraba zikondrobo zikandaraba. Rima zakarima zikindribu zikindribu. Rama shakaraba zikandaraba gandu.
Woi Mwathani Jehova Mwathani nĩ ũkuonekana woi Mwathani Jehova Mwathani Jehova Jehova arĩa Jehova Mwathani Jehova mehithaga kũrĩa ũrĩ a mũthingu Jehova nĩ makuonaga mũthenya wa ita Jehova, nĩ makuonaga mũthenya wa ita Jehova, nĩ ũtwaranaga nao a mũthingu Jehova, tondũ atĩ we Mwathani wĩ Ngai mũtuani. Woi Mwathani ndagĩka ndakagwathĩka Jehova Mwathani ndakũhoya Jehova Mwathani ona ũkwĩnyihĩria Jehova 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 woi Mwathani kĩnyonekane na njĩra nene Jehova, nyoneke na njĩra nene Ngai Mwathani, na nĩguo Jehova Mwathani Jehova Jehova mũthingu Jehova tuone Mwathani atwe Mwathani Jehova arĩa mohetwo Jehova nĩmekũigua ori na eri na eri na Jehova Jehova
Rima zikaraba zakandaraba shikindribu. Rama shakaraba zakandaraba shikindribu. Rama shakarabu zikandaraba shikindribu. Rama shakaraba zaka. Rima zikari mazaya. Ramba zakarabu zikarabu zaya.
Jehova oi Mwathani Jehova oi ikia kanta Jehova oi
Rama zakarabu. Rima zakurubu. Rima zakarabu.
haleluya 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 oi Mwathani
Rima zakurubu zika.
nĩ ũkuonekana, nĩ ũkuonekana, nĩ ũkuonekana Jehova, nĩ ũkuonekana Jehova.
Rima zakarabu. Rima zakarabu.
Ndũgatũre Jehova Mwathani nĩ aingĩ mohetwo Jehova Mwathani mĩnyororo Jehova Mwathani
Rama shakarabu ganda shakarabu.
Ngai mwega Mwathani witũ tũratũma muoyo nĩ twamohorithia Jehova Mwathani, Jehova twamohorithia Jehova, twamohorithia Jehova, twamohorithia Jehova nĩguo moke Jehova-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Rima zakarabu ganda shakarabu. Rama shakarabu zakandaraba. Rima zikarima zakandaraba shakandaraba.
Kĩmarehe Jehova, marehe Jehova watwona Jehova kwĩna athuri kwĩna atumia mũthingu woi Mwathani Jehova Mwathani ona anake Jehova nĩ Ngai mwega Mwathani muoyo arĩa mohetwo Jehova reke Jehova atwe Mwathani Jehova atwe Mwathani ũmore Jehova, na nĩguo Jehova atwe Mwathani macoke gũtungata Jehova Mwathani, na nĩguo Jehova atwe Mwathani ũkamahe.
Ridia zikariria zakandaraba zikindribu. Rama shakaraba zikandaraba.
Ngai mwega Mwathani nĩkĩo
Rama shakarabu zikarabuzaya.
kiugo Mwathani wĩ Ngai ũhoti Jehova, wĩ Ngai ũtahotagwo Jehova, wĩ Ngai ũtakahoteka mĩndĩ na mĩndĩ Jehova.
Rima zikarima zakandaraba shakandaraba.
Woi Mwathani Jehova ndũkahoteka o rĩ o ndũkahoteka o rĩ o Jehova tondũ wĩ Ngai.
Rama shakarabu zikandaraba shikindribu. Rima zikarima zakandaraba shikindribu.
Woi Mwathani maandĩko maku Jehova Mwathani nĩ matuonagia wega Jehova. Woi Mwathani Jehova maiga ũhoro wa athĩnjĩri Jehova. Woi Jehova Ngai mũtheru mũtheru reke wonekane Jehova reke Jehova wonekane Jehova tondũ atĩ Mwathani Jehova Jehova onekane na njĩra nene Jehova Ngai na arĩa
Rama shakarabu zikandaraba. Rama shakarabu zikandaraba shakandribu.
tũmatungate Jehova na matongoria andũ a Mwathani.
Rama shakaraba zikarabu zikandaraba.
Oi naikanta kia Jehova ikakanta oi
Rima zakarabu zikarabu zakarabu zika.
uria kanta uria Jehova uria Jehova ikakanta Jehova Kristo ikakanta haleluya Jehova haleluya Jehova ori kia kanta ikanta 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 Jehova ikakanta oh naikanta ikanta haleluya kia kanta haleluya kia kanta oh Jehova ikanta oh naikanta oh kia kanta kia kanta
Rima zikariba zakariba zikandaraba. Rama shakarabu zikarabu zaya. Rama zakarabu zikarabu zakandaraba. Rima zikarima zakarima ziakanda. Rama shakarabu zikandaraba shakandaraba. Rima zikariba zakandaraba shakandaraba.
oh kanta oh
Rama shakarabu. Rima zakuru zikandaraba shaka. Hey. Oh, inua Bwana, inua Bwana Daima. Oh, inua Bwana, inua Bwana, moyo wangu, moyo wangu,
Inua Bwana
moyo wangu daima. Penda Bwana, penda Bwana,
Daima.
penda Bwana,
Penda Bwana.
penda Bwana daima. Oh, penda Bwana, penda Bwana, moyo wangu, moyo wangu, Bwana, moyo wangu Maogopa Bwana, ogopa Bwana daima, ogopa Bwana,
Penda daima. Ogopa Bwana.
Bwana daima. Oh, ogopa Bwana, ogopa Bwana, moyo wangu, moyo wangu.
Ogopa Bwana, moyo wangu daima.
Jehova, tunakushukuru sababu wewe ni Mungu na kuna kuinua hii jioni ya leo.
Yes. Oh yes.
Umekuwa mwema na umekuwa mwaminifu kwetu, umekuwa tegemeo haswa siku hii ya leo.
Oh yes. Yes.
Kwa tuanzie revival ya jioni ya leo, umekuwa nasi na umepelekana nasi mpaka sasa hivi tumemalizia.
Mm. Oh yes.
Tunasema Mwokozi ni asante.
Oh, yes.
Pokea sifa zako Jehova, pokea shukurani Jehova, sababu Mwokozi unaweza. Kesho tuko hapa kwa ibada ya shukurani na kwa sababu ya maibada tofauti, naomba ukafungue wewe wakuja kutana na wewe, ndiposa wakiingia mwaka ujao wasiwe na giza, wasiwe na maswali, basi wawe na maisha mema na wafanikiwe Jehova.
Oh, yes. Oh, yes. Oh yes. Mm.
Natangaza kibali juu ya watu wako, nimetangaza amani na breakthrough.
Oh, yes.
Sasa tunapoondoka, ondoka pamoja na sisi, tupee mafedha na masadaka Jehova.
Oh, yes. Mm.
Tunapokuja kesho, tuinue maibada ikufurahishe.
Oh yes.
Ninasema wewe ni Mungu ambaye ni Mungu unapeagwa mambo ambayo inakupendeza, na wakati umeachiliwa masadaka katika madhabahu ambayo inakupendeza, wako unabariki na unaingia maishani mwa watu, unapigana na maadui wachei waka na marebo worshiper.
Mm. Oh yes. Oh yes.
Tunapokuja hapa kesho, wema wako uonekane, nguvu zako zionekane, na utukufu wako uzidi kuonekana.
Mm. Oh yes. Mm.
Roho nazo zinaulizaga watu jani mlikuwa mmetoka wapi?
Oh yes.
Tuikemea kabisa. Bwana wetu walienda tu leo Jehova Jireh, tunajua kuna mahali wako sasa hivi Bwana, na ukazidi kuwashughulikia mpaka kila mtu afike nyumbani kwao salama.
Katika jina la Yesu. Mm. Oh yes. Mm. Oh yes.
Ufalme pia anaweza uliza wao walikuwa wapi na wametoka wapi wakiwa njiani, twaikemea hiyo roho kabisa, twaiadhibu kabisa.
Mm. In Jesus' name.
Wewe shetani wewe, hiyo yuli pamoja na walio na wao tangaza watafika salama majumbani.
Oh yes. Mm. Oh yes.
Tutakutana na wao hapa kesho ama kesho kutwa mpaka Sunday, na hadi Sunday hiyo tukiwa salama sote.
Mm. Oh yes. Oh yes.
Tangaza amani, breakthrough na ushindi. In the name of Jesus we pray.
Oh yes.
Amen.
Now the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen.